Okay, hiyo ilikuwa saa 2 na 55 kwao.
Okay.
So alinipigia simu asubuhi. Then venye alinipigia kwa simu asubuhi, alikuwa uchi na Pesh. Pesh Biggie akienda kumwonyesha kamera, Pesh akatanisha kamera ikageuka, Biggie akafungua blanket side yake na akainua hivi kamera, so ninamuona Biggie vizuri hivi.
Eh?
Pesh akamuuliza kwa nini
Ungechukua screenshot.
Na alichukua huyu akose.
Giza. Na hiyo mi niko hapo nimekaza na Pesh, me I don't even take pictures of people, I don't screenshot, I don't record. Pesh alikuwa amekazana hapo, mbona unaonyesha Arwa nini hivyo, hata tu record, kwa nini nini nini, mpaka Pesh ndio alikata hiyo simu venye Biggie aliinua nini, venye Biggie aliinua kamera the second round. Pesh akakata simu, but now walikuwa kwa kitanda uchi, juu mimi niliona Big Daddy uchi.
Ewe Nyasaye wora.
We?
Sidanganyi, nilimuona Biggie uchi.
Nyasaye uora.
Na kama nadanganya, Pesh anaweza kukuja kusema. Pesh alimwambia mpaka Pesh ndo alikata hiyo simu. Pesh alichukua hiyo simu akakata.
Kai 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 kai.
Yeah. Imagine.
Bigi ni
Hii ni tarehe 18 saa 2 na 55.
Sasa alikuwa anakuonyesha uchi akikwambia nini Arwa?
Si unajua tu Big Daddy being Big Daddy.
Atakuonyesha amedinyana.
Akikwambia this is yours.
Ananiambia venye kia Waroja ati all this is serious.
Sina siwezi kuonyesha akinyamaza ya. Ati hebu ongea.
Ananichukua ananiambia venye Pesh ameni overtake nini nini, Pesh ameni overtake ati mimi siwezi
That is your
Ati yawa, I need you to do something Chwalo.
nikakuja siwezi
Roch,
Nasikia yawa, sinasikia hiyo expression ya
nikakuja hapo mahali penye yuko
Roch, Roch,
Arwa.
ama
Roch, Roch, mna miss hiyo statement ati Biggie aliambia Arwa ati Pesh amemovertake.
Pesh ameni overtake ati mpaka Pesh amekuja kumuona nini nini, mimi bado sijakuja ni Seattle kumuona, umeget? Lakini Pesh akachukua simu akakata te. Alikata. By the way, Pesh alikuwa amekasirika kutoka Biggie anipigie tu hiyo simu, Pesh alikuwa amejam.
So are you the next one that is going to Seattle?
Mi nilienda kwenda Big Daddy Orlando mpaka tukadinyana. Sasa ni nini naenda kufanya Seattle?
Eh?
Kwa hivyo ushamaliza yako, kila mtu atulie, atafikiwa na Biggie.
Kwa hivyo pia ushakamua.
Tulifinyana. Nani amekwambia mi ndio nilidinywa?
Kwa hivyo wewe ndio
Unajuaje kama mi ndio nilimdinya?
Arwa hatutaki jaba.
Arwa, wacha jaba.
Eh, hatutaki jaba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Aliona mwanamke aje? Na she's not even your wife.
Unajua nini lilijulikana jana nani Roch?
Yeah.
Sasa reason ya huyu Kemi kubehave hivyo, apparently Biggie ali lose job na hana sahii anafanya kazi ya Uber na anaishi kwa Kemi. Sasa sijui how story ya kuishi kwa Kemi aje, na before tulikuwa tumeambiwa Mama Lydia ndio ana house nani amepea space.
Anaishi na Kemi. Yes.
Yes, anaishi na Kemi, so kumaanisha Biggie anaishi kwa nyumba ya Mama Lydia na Kemi anamfundisha job ya Uber.
Let me ask you Pesh. Nani Kunis ati mpaka huyu dem akona Kemi akona audacity ya kupick call na Pesh akipiga alafu anamwambia ana pick call na kuambia venye nani alikuwa na call this lady Pesh ana call ana pick call ya Biggie na kumwambia ati mbona unapiga saa hizi usiku.
Eh, Imagine.
Akona hiyo audacity like Biggie.
Ni kama mi hata mi I'll go back to what me and Ati said jana. There's a possibility, kuna kako ka possibility ya watu either me, because you cannot just say that is friendship. Me, I think that is beyond friendship.
That is not friendship hiyo, au anakulana na nani ako na wivu Kemi.
Ama maybe amekuwa akikulana lakini wamefichia Mama Lydia White. Mama Lydia hana habari.
Of course.
Sasa wana act ni kama mabesti besti na kumbe sio mabesti besti, washakutana vitu.
Yes. Huyu si anakulia Mama Lydia bwana, mwanamke mjinga.
Na Mama Lydia ana hiyo idea, amekuwa akifikiria tu ni friend friend.
Na ati next time akikudrop kwa Big Daddy, mudrop. Mwende hivyo hivyo. Sikubali anakudrop kwa Big Daddy hivyo.
Alafu kwanza aliita mpaka ati beach na ujue ati hata hakumtukana.
Ai? Ukikuwa petty unakuwa akikuwa petty unakuwa petty ya Allah. Kwani nadhani yeye ni the first ati mtu anakuja first kwa maisha ya Biggie.
Mtu ukimwona hata hajasekiwa hata paperwork na kwa hapo akijiona konki master.
Anajioverate aje? Ai?
Una control mwanaume baba ya watoto.
Biggie naye, Biggie needs to be a man enough and she did not, he is not supposed to allow women to control him. Kwani Biggie naye ana akili, anabebwa left, right and center na kukontroliwa na wanawake? Hata kama amesaidika jameni. Hai. Pesh na wewe, you need to love yourself. Big is not someone that you can even amtafika anyone a Big Daddy. You're just there to have fun, that's it. This man can never protect you in public. Biggie ni mtu atakutumia to satisfy his needs na anakudump.
Alafu another thing,
Nice, he won't even care about you. He doesn't feel anything about you. That is why you can tell from the recording that he chose Kemi over you. That's already a red flag. Don't even waste your time with this man.
big.
Utavunjika roho.
Alafu kitu ingine, guys, nilisikia nani akisema in the heat of hiyo, unajua pale kwa JB watu wengi wanaongea but you have to be keen, unataka kusikia nani anaongea. Yani the person unataka kusikia nini ana spill. Kemi apparently the way she was speaking ni kama Biggie alikuwa amempea details zote za Pesh. Mpaka venye Pesh alikuwa anajilazimisha kukuja ati ticket alibook last year. Can you imagine? Hizo vitu zote Pesh hakuwa anajua, hata maybe hata sahi hata ajui. Lakini Kemi alisema ticket ilibukiwa last year, ati ni yeye alikuwa anajiforce kutravel. Biggie anamwambia mi sina makao sijui nini, akamwambia usijali nitajilipia hoteli. Like this woman was graphically giving these details, so meaning Biggie amekaa chini akadiscuss Pesh na hapa. Hey Biggie, shame on you. Biggie, hauna aibu. Lakini hata Pesh, hata wewe ungetumia akili, ulikosa kutumia kongosity. Yaani Pesh ulikosa kutumia hii akili. Yaani wewe unaona huyu Kemi wamekuwa wakikuja na Biggie live. What made you, hata afadhali hata unge cancel hiyo trip, unaweza nini, unaweza tumia hiyo trip, hiyo ticket on another day. Alafu unajua Kemi ni rafiki ya JB, your sworn enemy, na huku fikiria unaweza kuwa unapigwa setup. Saa hii Biggie penye yuko amekuwa akikuongelesha mavi hivyo, and then huyu mwanamke amekuja jana kwa hiyo live ya JB, alikuwa anatoa siri zingine, na ni siri mpaka ni kama JB alikuwa na copy. Pesha kutumia akili, tumwambieni ukweli. Pesh ulichezwa, hata ukitoka, hata wacha nikwambie Rocha, hata
Pesh penye imefika anafaa kujitoa tu.
Unajua, let me tell you one thing, Kuni.
kujitoa.
I think it will be a bit unfair tukisema kutumia akili. You see, when it comes to love, love doesn't ask why. I think she probably was in love, and experience the best teacher. She probably had to go and experience. So I would hate to see her kutumia akili because, I mean, she is already is like, I'm not going to say a victim, but I think she's already in a bad place. So I would never want, as a woman, that I've probably done probably the same as her. Nataka tu kusema maybe she was a little bit excited. Things were too fast. And Biggie, and I've always said to me, Biggie is not a man that you put down. No. You know, there's a men you meet them, they change. A lot of things about them change. But Biggie, I think you're the one that has to change to fit in him as a person, his behavior, the thing he likes and all that. Always expect her to go na Biggie will be a different person. So Pesh having been on this app, seeing Biggie and everything, I don't know exactly what she was hoping for, because these things have been happening here right in front of our eyes. Unaona? So I know it's hard. I feel bad because maybe she thought that she's different from her demeanor. Pesh had changed so much. Hata yani mtu kumbe akiwa at peace hata face ina mpaka alikuwa young.
Alikuwa na kayang na glow man.
Exactly.
Na hata hakuwa amemeet kwanza. Ujue alianza before.
Yeah.
I think Biggie gave her this peace that she wanted. We all want peace. Everyone wants to have that peace and someone that loves and adores them and all these things. Biggie is a good talker. He's a charmer, right? Got her.
This man, at the end of the day, Ati can never protect you. Biggie never protected Pesh anywhere.
Yeah, and of course he's proven it. We've seen it. The way kwanza ile live ya jana, baka imagine anamwambia ati wewe usiniblokia tu kwa hii live, my friend, someone that mtu kama JB tunajua they are sworn enemies with JB, with Pesh.
He cannot.
And Big would still say things like usiniblokia tu kwa live yangu. What does that say? Ati watu kuna shida na usini, I mean, if you're not inheriting some of these enemies of mine, then how are you my soulmate, my love, and you know, and what exactly does JB bring for you that she cannot be blocked in your space because of Kemi?
Exactly.
You get my point? And even the way JB spoke, she spoke with a lot of confidence. So that should tell you something. There's much more. And Kemi alisema, we know a lot. I know kuna sijui ticket ulijilazimisha ukajileta. Anyway.
Sinasikia Kemi alisema ata make sure hiyo relationship haijawaka.
Alisema hivyo.
Yeah, but the proof is in the pudding. We can all see. Hata angetuambia, we can tell.
Of course.
Biggie had one responsibility yesterday. Had one responsibility because alifail Pesh juzi. He had only one responsibility to come wakuje live na Pesh aseme, "I understand Kemi ali disrespect Pesh hapa. Kemi is my friend, but I will not allow Pesh akiwa hapa, let's respect her. Akiwa kama ako hapa tune, yani like do something."
Akuwe na hiyo boundaries manzi, ajue tu this is my woman, I would not allow anybody, I don't care, okay, this is my friend, but let's have boundaries. I'm getting na Kemi, Kemi, because you and Pesh don't get along manzi, is it okay Pesh akiwa kwa live yangu manzi, don't come up because it's not like even Nani stays there a lot. Amwambie tu zile boundaries because of peace. But
Yeah, but then Pesh kangi huko sana.
Unaona? Hata most of the time kama saa zingine sometimes I think she just gives Biggie that support, and she's been an amazing support system. She kind of, and I tell people every day, sometimes we lose ourselves in loving others until we are on our own. Pesh alikuwa anafungua lives, alikuwa anakuja kwa my lives. Nowadays she doesn't go anywhere. She's just on there with Biggie. Hata her own life, she doesn't open her own life. Biggie akifungua, like she's that supportive partner. Anywhere Biggie ukiona una expect ona nani? Pesh. Unaona? Hata kama si spaces huenda, but if Big is there, Pesh is there. Unaelewa? What a very supportive partner. What a shame.
Unajua nini na run kwa mind yangu kutoka jana? Unaona venye how you hook up with someone and the regrets that zinakujanga flooding and you're hating yourself, you want to be so angry. Yani na try kuimagine venye Pesh na feel. Let's assume.
Yeah, but Pesh journalist, she spoke last night. I mean, I don't know. What did she say? How does she feel? Because I know we are here talking as spectators. Maybe we want to over kind of ride her feelings. I don't know how she thinks about this. I don't know maybe how she intends to deal with this. Because you know why I'm saying this? Is because they chose to bring it out here. So we are kind of invested, right? This is our relationship. This is our relationship. Okay? So we are not asking this question. So tusiambiwe ati to mind our own business. This is our business. We are minding our business right here. So how is Pesh ameamkaje? How does she feel about this relationship? Is she still going to call herself Pesh Awanda, or is she getting back to Pesh Musau? What is happening?
Needs to get back to Pesh Musau.
Oh yeah, because why would I be carrying someone's name that do not respect and protect moi? Why do we change our names? Because of love. If that love is not served, my friend, let me go back to my username. Thank you.
Haya, tusikize venye Pesh aliongea kwa live yake after kudrop huko kwa Biggie.
Ala, is it true ashachange jina na
Umesikia Kemi?
Ati goja.
Wewe
Ati?
Ngoja nisalimie my whatever. Hi Angelo darling, I hope you're well. Nasikia ameshachange jina na
Angelo karibu. Aha.
Ashachange jina na profile.
No, si nimeshare naye live hapa na nisijaona imeandikwa Pesh Awanda bado.
Aki si watu ni waongo. Okay, sawa.
Yeah, it's just
Pesh ame deactivate account jameni.
Ai, ame deactivate account aje Pesh? Pesh ni mtu wa kutorokea ngori hivyo. Thank you, Angelo. I don't think ame deactivate. Ame deactivate guys, hebu angalieni. Ako on.
Mimi niliona inaonyesha user before.
Ama umeblokiwa?
No, si mimi namuona hapa.
Hapana.
Inanionyesha hapa Pesh.
Ah, ilikuwa deactivated for a while, yes, but it's back.
Nilikwambia hawezi stay deactivated wewe, ni ile tu hasira.
Eh, sidhani. Thank you, Angelo. Sidhani anaweza deactivate.
Nilikwambia hawezi, nilikwambia hizo hizi mazee, unajua kuna kitu washa mtu anataka find out what's happening and all that. And Pesh unajua ni mtu very reactive.
Yeah.
Anasikia amechange nini?
Mimi ningekuwa Pesh, it's not worth it kupigania mtu kama Big Daddy for what?
We,
Ni what ni
love doesn't ask why. That's why.
Thank you so much.
Hata kama it doesn't ask, sometimes it's better to choose yourself and love yourself, jamani.
Haya, tumsikie saa venye aliyekuwa na notch haya, and then tutasikiza live yake kenye alisema, because hata mimi niliacha tu nini sikusikiza because maybe we'll get to know where she stands right now.
Enda ukadinye Chebukati, mwende munyonge, umpatie hamna. Umesikia Kemi? Wewe nenda ukadinye Chebukati, mwende munyonge, umpatie hamna hamna. Alafu by the way anapenda kufanyia watu vitu ndio awa control. Ati sijui juu umefanyia sijui Bigi nini, Bigi hawezi pumua juu umemfanyia nini. Mimi hujanifanyia kitu. Mimi najilisha. Umesikia? Who are you? Who the fuck do you think you are? Motherfucker wewe, mwanamke mkubwa amenona, amekula mayogati za wagonjwa mpaka amenona na kucharaza wewe kama umbwa koko, and you cannot do nothing. You will do nothing. I said you will do nothing. Na hata chai haijaanza. Wewe niko na chai yako vizuri. Hata hizo calls zenye unapiganga zote niko nazo, umesikia? I have everything. Atakuacha. She's not good. She's not good for you, motherfucker. Wewe ndio good. Hey. Na wengine mkoko mnambaba mpaka mijulusi. Hata sijawaanika, nitawaanika polepole. Umbwa hizi. Hii siwezi kupangwa. Ngoja nifike kwa nyumba ndio niwapatie chai vizuri. Tufike home ndio sasa tukunywe chai vizuri. Nimesema kama sikupendi, sikupendi. Kaa kwa leni yako. Mtu amenona kama nguruwe juu ya kula mayogati za wagonjwa. I don't care, I don't give a shit and I don't give a fuck. But you will not disrespect me. Ati sijui juu sijui umefanyia sijui nani mwingine nini. Mimi hujanifanyia anything. Who are you? Ati ni zoom big. Ni mzoom ndo kukue nini? Mtu amenona anakujua kula. By the way, mama anakulanga yogurt za wagonjwa. Baada ya upatie wagonjwa wa yogurt, umekula, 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 umekula yogurt za wagonjwa. Me, you cannot control me. Go fuck yourself. Go fuck yourself.
Huyu ataniangushia live.
Guys, na munifollow please. Mnataka kuni address. Gasia takataka wewe bloody swine. Mimi ndawacharaza, I don't fear nobody. Nobody feeds me by the way. Nobody feeds me. Umesikia wewe Kemi? Katombwe huko na best yako. Kanyongeshe Chebukati. Mupate apate pesa ya kulisha mzungu mzee masikini wewe hai. Enda ukatombe huko ukamnyongeshe best yako huko. At least mzungu apate afya. Mzungu anakaa crocodile. Bloody swine wewe. Wewe unanijua wewe. Do you know me? Nyinyi mnanijua vizuri. You cannot control me. Mwanamke ako na pesa yake. Mimi nalipa tax hapa Germany. Nalipa tax hapa, mimi utani address kama nani wewe? Wewe mwenyewe unakula yogurt ya wagonjwa, umenona kama unakaa kama nguruwe. Mwanamke amenona juu ya kuibia yogurt za wagonjwa.
Najirudia.
Hiyo utangoja mpaka ukufe. Hiyo utangoja mpaka ukufe. Uanikiwe. Hiyo utangoja mpaka ukufe.
Nataka kujua ni nini hiyo.
Ameko katikati, yani ni kama kinembe imesimama na inataka kudu. Yani boyfriend ako na boyfriend lakini kama boyfriend amtoshelezi. Bloody fucking wewe, bloody swine. Mimi unijui. Mimi ni wazimu. Mimi ni wazimu. Na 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 na. Hebu tukunywe Red Bull. But then nimewamiss. Hebu guys munifollow. Kama hujanifollow, follow me for more tea. Ati alirecord porno, alirecord tukidinyana, ngojea basi. Alirecord mpaka babako. Tulikuwa threesome. Ngojea basi uanikiwe. Hiyo utangoja mpaka ukufe. Hiyo utangoja mpaka ukufe.
I can open my life, I can wakaona baba yao.
Napiga forward guys.
Bastard kids, ujua wapeleka wakaona baba yao. Huo unanichezea wewe nini? Kumamako. Bloody fucking bloody swine. Yes. Mtu amezaa bastard kids aja.
Poleni guys, napiga forward.
Na mko wangapi kwa request?
Let me ask you now, see, that is a problem. Pesh is literally directing anger to the wrong thing.
Exactly.
I mean, what has it got to do with children, you know? I mean, she didn't have to bring all these kids. And now the person that hurt her, and you see, we say hurt people, hurt people, right? Because these kids she's dragging on these things, hawajamhurt, they have nothing to do with these things. Nothing totally. And I think that was unnecessary. But then again, we say we don't choose weapons for people. But what was the point? Adil na elephant in the house, which is the man, walitongozana, akakata ticket, akaenda kuona.
Kumuona.
Hao ndio watu, huyo ndio mtu anafaa na deal nao kina Kemi now anybody else. But the kids, bastard or not, is none of our business. But anyway, it is what it is.
Kids and the spouse. Maanake hakuna mahali so far alikuwa ametukaniwa mzee wake na ni watoto. Kwanza especially kids yani.
Mimi, I'm so much just on the kids, dragging the kids, calling them bastard. I think that was so unnecessary for real.
Very unnecessary.
But unajua, when people lose themselves, you see, they are out of control, you see, and they try to find anything that will hurt the other person. That is why at our lowest, we drag kids, we drag parents, we drag spouses.
Just so I know, watoto wa nani ndo wameitwa bastard?
Alikuwa na tusi JB.
I think
Oh.
Because JB alipanda pale. Si tumecheza hiyo part, JB alikuwa anaambia Biggie, mi siko hapa kwa sababu ya huyu but ni unblockiwe kwa sababu ni kama Pesha alikuwa amemblock. And then Biggie and Pesha akasema hutapanda hapa nikiwa. So hapo ndio vita ilianza. Insults zikakuja, JB akafungua live, Pesh na yeye ndio akafungua live, so wakaanza kuadresiana, but Pesh ndio alifungua first. But Pesh alitaja nani? Alitaja bwana ya JB pale kwa Biggie. So JB alikuwa kwa game akiaddress Pesh, naye Pesh amefungua live huku. So wote walikuwa wanaadresiana out of that live ya Biggie, but they did not know what is being said on the other side.
No.
Yeah. But sasa unaona Pesh hapa anataja watoto, anataja mzee.
I hope uko pia na JB pia, because I understand.
Niko nayo, niko nayo.
Okay, good, super duper.
Yeah.
Right, absolutely.
Haya, tuendelee. Ndapiga forward kwenye ya kuko unnecessary. We don't need to listen to everything. Just one day.
Kwanza hizo swear words, just so it has affect your life.
Yeah.
Hi Queen.
Acha nipige forward Queen alipa.
Just ignore it.
We don't need to listen to Queen A.
Okay. So wachana nayo.
Queen A.
Hakuna mtu ataingililia. Unajua kuna wivu because wewe ndio unapendwa.
Ah,
Alikuwa anakuambia block K.
Si ungoje tusikie Pesha anaongea. Hebu nitumie hiyo Interstellar.
Ngoja si Big Daddy yako huko.
Ah, wamemute. Okay. Hebu nitumie hiyo ni Interstellar.
Wacha nikuambie ni kubaya, lakini Daisy, wacha nikuambie, unajua kenye inafanyika.
Kuna mahali aliitwa Mrs. Awanda na huyu nani? Ni hapa, ngoja.
Ngoja ni screenshot nikutumie Interstellar.
Hebu nitumie Interstellar.
I said I will repeat again.
No, I
Jenny. Pesha alikuwa kwa simu na Biggie.
I will repeat again. I will repeat again. I respect relationship ya Biggie na Kemi, but she will not fucking disrespect me.
Imekataa babe. Sawa, I think uliniblock kitambo sana.
That
Mjue hiyo time akifungua akimute mara mingi alikuwa anaongea na Biggie kwa WhatsApp call. So until hiyo time aka address publicly akasema ana respect, ata respect relationship yao but hata allow Kemi amdisrespect. Sita
No, ni juu I think Biggie alimpigia akimwambia achoree hiyo story.
Na sasa Roch, it's beyond. Could it be that huyu Kemi anaweza kuwa amemchukulia loan akampea Biggie? Ni alimfinance
No.
Hakumchukulia
ile gari.
Yeye ndo alimnini, alimcosign tu.
loan. Alikosign tu, si loan.
But kucosign kwani inaweza kupea power hivyo wewe?
Unajua, Arwa, hebu explain na mimi.
It can kwa sababu nikikucogsinia gari inamaanisha ni credit score yangu imetumika.
Okay.
Yeah.
I can ukiniletea ujinga ninaweza enda ku Kutoa cosign yangu, so inamaanisha gari itakuwa repossessed.
Yeah.
Na msisahau
Si ni kama tu ukienda kuchukua loan alafu inahitaji guarantor na ni kunilishi.
Eh.
Yeah.
Yeah.
Ndo ukidefault wanadai huyo mtu mwingine.
msisahau siku Kwa hivyo hiyo gari ikichukuliwa atakuwa anapiga na schedule ya train car ati not gonna be easy.
Kiasi.
Ati na Guchualo. Jamani.
Isitoshe, nilikuwa nimesikia Big Daddy anahama.
Si hayuko ako homeless, anakaa kwa nani kwake huko wanashare nyumba na Kemi na I think Mama Lydia. Because the last time we checked, Kemi was being ndasema aje, was sharing an apartment with Mama Lydia. Nyumba ni ya Mama Lydia but amempea space.
Basi tumesikia tu, tumesikia.
Nyumba si ya Mama Lydia, nyumba ilikuwa ni ya Kemi. Kemi ndiye ame host Mama Lydia wakati ile ilikuwa kuna vurugu. Unakumbuka Mama Lydia akiishi kwa gari? Nyumba ni ya Kemi, aka host Mama Lydia.
Ehe. Ah, then okay, that makes sense then. Kama ni hivyo, then it makes sense why Biggie is bending low for Kemi. Cause amemhausia baby mama
Walichukua nyumba pamoja.
aje.
Wako kwa list pamoja.
No, waizi kwa lease pamoja.
Iza
Lease inakuanga
Wako kwa
nikwambie.
ya mtu mmoja.
list. Ona, acha nikwambie kuni.
Okay, sikiza, we nani amekwambia hivyo?
Kemi alitafuta nyumba.
According sisi mi nasema na terms za venye najua iwezi kuwa lease mtu wawili.
Okay, sasa wacha tukwambie za USA.
Okay.
USA inaweza kuwa na lease ya apartment ama ya nyumba, inaweza kuwa na watu wawili hata watatu.
Ai.
Yeah. Mimi nakumbukanga wenye walikuwa na mwadress Kemi wakasema Kemi ndo alikuwa anataka Mama Lydia ahame Seattle ndo achukue nyumba pamoja. So inaweza kwa Kemi alitafuta but Mama Lydia ndo alichukua hiyo nyumba under her name.
So the lease is under Mama Lydia, not Kemi.
So wako kwa list. Yes, possibly.
Possible.
Apparently, wacheni sasa niwaambie.
Tuambie.
Swali kwa ubora wake.
Ndio Mama Lydia akuje. Wacha ni mute nilale. Unajua sasa
Ah, ah, hebu ongea.
Swali stop. Swali stop.
napenda nikibembeleza wewe venye mnanibembeleza.
Eh, unataka kututesa koma, hebu ongea.
Do you know how important you are in all the everything here?
Okay.
Hey, is very important in our lives.
Huh?
Huh? Our daily lives.
Yes, it is. Anyway, Mama Lydia akitoka Seattle, Kemi ndo alimwambia aje, akitoka nini Florida. Kemi alimwambia njoo, ukikuja tutafute nyumba uchukue lease, then mimi nikuje kuishi na wewe, we be sharing the rent. Lakini mi nitakuwa ninakupatia rent ya part yenye mimi na share. So unajua kama nyumba ni 3 bedroom, Kemi anaishi tu kwa bedroom yake. But the other two bedroom sasa Mama Lydia na anaoccupy na watoi wake hiyo ingine. So yeye ako na yako kwa hizo bedroom mbili, Kemi ako kwa moja. So Kemi anampatia part of the rent.
Okay.
But Mama Lydia ndo alikuja, Kemi ndo aliambia Mama Lydia akuje achukue lease. Kwa sababu pia Kemi hiyo wakati angeweza kuchukua lease kivyake. Umepata? Lakini saa hii habari zinanifikia
Ehe, tupe.
zinaniambia hivi ati Kemi anataka nini, Big Daddy amerudi tena anatetea Kemi kwa sababu Kemi anataka kumtafutia lease yake. Sasa Big Daddy aingie kwa lease yake kivya.
Ewe.
Eh?
Ehe. Hi my angel.
Big Daddy sawa, salimia huyo Muganda.
Sasa unasalimia hata hatimia atakupatia na wewe, hebu concentrate Arwa.
Hebu tuendelee. Ehe.
Kuni sema unatukatia chai.
Koma.
Endelea chualo. Mchualisti.
Ehe.
Niendelee, umemaliza kusalimia level 40?
Nimemaliza nakusalimia.
Unasimpia mtu ana mbele wala nyuma, au malevel kubwa kubwa ni hohe hahe.
Anaweza ni hatimia, anaweza ni gift koma ama anaweza ni subscribia.
Hakuna kitu. Okay, wacha ajiprove.
Haya, tuendelee Arwa before ni mezwe na ati.
Okay. Big Daddy ametoka pale kwa Livin.
Ameenda kuishi sahi kwa Kemi, ila anafanya job bado hiyo ya kawaida ya caregiving.
Sio Uber tena.
But Kiza anafanya caregiving bado, lakini ile ya community, ile ninakuja kukuona kwako na mimi naenda home to home.
Home to home. Ile ya home to home. Unaenda unapangua nyumba ndani.
Hata umepewa 1 hour ya mtu, lakini huyo mtu akitaka tu maybe 10 minutes peke yake, utamfanya 10 minutes but clock kama 1 hour na utoke. So Biggie ako kwa hiyo shughuli, na saa hii Kemi anataka kumtafutia Biggie mahali penye ataenda kushare lease ya apartment. Kemi achukulie Big Daddy lease, ndio Big Daddy aende aishi huko hivyo.
Ama tulisema Kenya na papers huwa anachukuliaje bigi ama hata kama una papers unaweza chukulia mtu bigi.
Asylum ni papers, unaweza rent nyumba na asylum.
Oh, Kemi na salamsika.
Oh, kwa hivyo Amerika unaweza chukua nyumba hata kama una uko na paperwork za asylum.
Eh.
Sio ni status.
Hiyo ni status.
Ona huyo Blessed Girl anasema up. Kuna huyo anasema up. Huyo anatoa nini?
Okay.
Basi
Anaitwa nani? What's the name?
Blessed Girl.
Blessed Girl. Okay. Blessed Girl, karibu.
hiyo ni status already.
Okay.
Hiyo ni status.
Okay.
It's good now we are learning, eh?
Yeah, hakuna nini, hakuna shida nini, hiyo ni makaratasi mtu anaweza chukua nayo lease.
Okay.
It's good to know, eh? Thank you.
Yeah, but now on the other hand, nasikia Big Daddy, unajua Mama Lydia ako Kenya,
Yeah.
so nasikia Big Daddy anaambia Kemi, what if Mama Lydia atafute nyumba ingine ya two bedroom ahame kivyake na Big Daddy akuje kuishi na Kemi, wahamie kwa nyumba yao kivyao, wakuwe wanaishi na Kemi. Hiyo ni news imereach kwa desk yangu.
We?
Ama mnataka niweke screenshot?
Haa, tunakuaminia.
Hebu tuweke.
Hapana, tunataka evidence. Wewe mimi simwamini.
Acha ni muexpand basi.
He has to come with receipt, receipt.
Kwa usukani, darling.
Nimeshika simu,
Chai kuja na receipt wada.
nimeshika mkono na samaki.
Panguza na serviette.
Osha hiyo mkono darling.
Nakula chakula, siwezi nikaosha mkono kwa
Panguza na serviette tafadhali.
itabidi nimeliangusha.
Ama leo ana morale. Ama jua kwa on 200 coins.
Si Angelo ako hapa.
Kwani ni Angelo peke yake anakunywa chai? Hebu komeni Angelo.
Eh. Angelo anapendaga hizo. Lazima amotivate guest award.
Arwa amesema anaona hizi samaki na so mbili.
Eh?
No, no, nini mwenye amenipatia hii chai amesema nisilete screenshot.
Naomba mic kidogo da.
Sawa.
Mm.
Aya, wacha tukurudishe. Kuni sijiweke big box basi, nilijua hakuna kitu atatoa huyu.
Ona, hebu kateni Bless.
Nitajua handwriting. No, nimeona
Bless ni ex wa Wanda. Bless sai.
message imekuwa papa.
Bless. Arwa, kama utuletee evidence, tuambie tu na mdomo basi. Usituambie umepata message.
Wacha nikwambie kitu.
Mm.
Tuambie.
Mimi hakuna siku ninadanganyanga. Kenye nimeambia ndo mimi.
Arwa naye asema hiyo naye naweza I can be your witness. Arwa doesn't lie.
Hiyo nakuaminia nayo.
Haja gani nidanganye inipatie nini? Mbona niseme kitu yenye sijaambiwa?
Borako umetupea chai. Now we are connecting the dots.
So hivyo. Hebu ni mute bwana Dani.
Okay, naomba mic kidogo.
Yes.
Watu 660 naomba munifollow. Akaunti yangu jana ilifanyiwa ile kitu, ni follow na hii backup, alafu nitawafollow back. Nimefika tu 670 bado watu 300. Munifollow naomba. Asanteni.
Kwani Blessed ameshuka? Blessed umetoroka? Ama huyo alikuwa amekuja kutuharibia live? Koma. Haya guys, mfollow Kupendwa Raha. Thank you. Haya, tuendelee na mshene. Aro, ukimaliza kunini utaniambia, utachukua mic kama kuna cha ingine unataka kuendelea, tuendelee na hapa.
Bana coaching na sudo ingine hapo. Tutakumbuka hata Papsa siku ingine alikuwa anakuambia block K.
Si ungoje tusikie Pesha anaongea. Hebu nitumie hiyo industry.
Ngoja si Big Daddy yako huko.
Ah, wamemute. Okay. Hebu nitumie hiyo ni industry. And
Tupoeshea hii steam. Nimeenda akina Penda Muone kabisa.
Ngojeni, kuna chai limwago hapo.
And
Daisy na kelele zake.
What the fuck? Sonke kwenda huko. Una mute. Hey, hiyo ndio nilikuwa na nimeswitch to nini backup na Pesh toka kwa simu. Nimeswitch ndio nikuje hapa tuchangamke. Mnatupigia hapa makelele na tuko katika ya vita zenye tumekuwa tukingoja. Tu mute. Wacha ni drop. Hey, kaa hapa, msijaribu kupandisha Sonke hapa juu. Wacha Daisy akae hapa, watu kama kina Muli ndio wanapanda hapa, wale wanachanga. Nimeenda akina Penda, muone kabisa simu. Daisy, mwambie atoke kwa simu.
Ah, huyu alikuwa tu ana shout kwa simu.
Ndio kwa nini?
Hii live yake ya mwisho hata haikuwa na ya kwanza haikuwa na anything interesting. Cause alikuwa kwa simu most of the time. Haya, twende.
Wadau kwa Irene.
Ah, aliambiwa na Biggie azime live.
Oh my goodness. Wacha ni end live by the way. Now
Ah, wacha twende kwa Pesh, kwa JB.
Taka ya mwanamke haingeweka bwanangu kwa mdomo. Not anymore.
Tap the roses, tap the roses, tap the roses, guys.
Kwanza unakaa mumu.
Tap the
Ukijaribu ati kuataki mtu na bwana sasa una wewe. Kwanza mkae mkijua hizi stories za divorce, mkae ni mjue ni fake. Anakuwa ameolewa na Zuzu.
Okay, thank you. Guys, drop anything times three, guys. Let's use the opportunity, guys.
Zuzu, Zuzu Zezeta ndiye amemoa.
Anything, guys.
Zuzu amezoea kuletea wanaume wakimdinya kwa nyumba.
Guys, Kenyan Zuchu, thank you, guys. Drop anything, guys, will be times three, guys. Drop anything else.
Zuzu amezoea hata watoto kupelekwa kwa lodging, uangalie mama akidinywa.
Drop anything, guys. Drop anything will be times
Room moja vitanda mbili.
three.
Hizo ni vitu tumewitness.
Drop anything will be times three. Anything you drop will be times three.
God in heaven knows.
Thank you.
Why would I sit here and lie?
Thank you. Anything you drop will be times three. Thank you so much.
Why would I lie? Mwanamke alikuwa na envy Nyako kwa kumbe hii chuki hata ikuwa ya nini stories za 33. Chuki ilikuwa ni kwamba Nyako aliwahi nyongesha Big Daddy. Hiyo ndio ilikuwa chuki. Chuki ilikuwa niliwahi mwambia Biggie amesema niko na matako mzuri. Guys, hiyo ndio ilikuwa chuki. Nothing else. Nothing else. She couldn't wait for the time ataanza kunitusi ndio anini ile chuki vizuri. Ndio atumie chuki yake vizuri. And that is why guys, tu mwanamke all the time wana focus kwa kunibody shame. Hello. Wewe unaweza we mbilikimo. Si wewe una focus kwa kubody shame watu. Eh? Ati sahi kwa kila kapicha umefanya tumatako hivi. Matako kwani unafikiria Big Daddy anachukua wanawake wako na matako bado wako na pesa.
Three roses, guys.
Matako na unanuka umaskini.
Thank you, guys. One more rose, guys. One more rose. One more
Uchokora ndio unanuka wewe. Takataka wewe.
Mtu mmoja tu rose, guys. One rose, one rose, guys.
Nyao, usiniongeleshe kama una German pass.
Someone send a rose.
German pass mnyanyaka anapeana.
A different person to send a rose.
Nyao, usiniongeleshe kama uko na hauna Ausbildung. Wewe uko na Ausbildung. Kama uko na Ausbildung, bring it.
Mtu mmoja tu rose moja, guys. One rose, one rose, one rose.
Leta kwa kamera tuone. Uko na course gani after staying in Germany for 14 years?
A different person, guys. A different person.
Course ya 3 years ilikushinda.
A different person send a rose.
Niko na miaka 6. Siwezi fika 14 years kama sina Ausbildung.
Thank you. Hatujafungua.
Siwezi fika 14 years kama sina, lakini hauna Ausbildung. Hana, anatoa wapi? Attraction. Ausbildung anatoa wapi? Anatoa wapi? Adanganye wajinga. Hana ngou, hana 14 years. Atadanganya wajinga.
Hi, Double Queen.
Atadanganya wajinga. Hana takataka haina. Passport yenyewe alipata na miaka 9. Sijafikisha hata hiyo miaka na nitakuwa nayo before even 8 years. Nitakuwa nayo. Imagine bila kufanya kazi, utaona nikichukua anda huyu chokora mwenye unaitaga chokora takataka wewe. Nafikiria tunalishwa kama unalishwa na serikali ndio kwa maana you have to work for 2 years for you to get it on your own. Yeah, because that is what you did. You never got your passport under your husband.
This is the last one.
That is why unashindanga ukiniambia every day. Ukiniambia oh, hii huwezi fanya, huwezi pata kama hujafanya kazi. Nitaipata.
Wewe ndio ungepata kama ufanye kazi, kwa sababu bwanako alikuwa anachukua pesa ya government. Takataka hii, takataka hii. Nikupate siku ingine umeka bwanangu kwa mdomo, itakuwa wembe ni ule ule, tunapelekana. Nikupate tena, yani hiyo inafaa kukuwa matusi ya sahau, kwa sababu nakibamia kwa nyumba. You've confirmed to the whole world that bwanako hajai kutomba, na ndio kwa maana kila siku saa 2 mimi natombwa na lala, saa 2 mimi natombwa na lala. Shame on you even to mention anyone his husband when wewe mwenyewe saa hii unasema una divorce because it's convenient for you. Eh? Ndio watu wa question stories za umalaya ndani ya nyumba takataka hii. Huyu mwanaume kwani hatumjui vile alikuwa anaangalia ukitombwa hapo kwa nyumba takataka. Wewe ati unaambia Kemi ati sijui utapeleka Kemi wapi? Ama unaonanga Kemi amenyamaza, amenini? Wewe unajua venye ni mimi ndiye niliambia Kemi asikujie hizo meno. Tulikuwa tunakujia dentures takataka wewe. Saa zote umechuu bala utoe dentures urushe kwa glass.
Guys, next.
Bigi azione. Eh? Wewe kwanza Kemi ni mzuri. Ingekuwa ni mimi venye ulimtusigi, lazima ningetafutana na wewe takataka. Unashinda ukireplace nini harufu ya kibogoyo kwa nini na chewing gum.
Mwanamke kuna
Kama si mimi Kemi si alikuwa anakuja hizo dangers. Eh? Nikamwambia Kemi stop.
Yeah.
Stop please. Eh? I am the one who told Kemi don't go.
Huyo amemeza pesa.
Mimi ndio nilimwambia don't go. Juu mdomo ilikuwa inanuka ukashinda hapo umechew 24/7. Takataka mbilikimo wewe. Haya, bye yaki. Huyo gifta wako hata amechoka, bye. Wacha nikae hapa nisikie 89 ati na nini najaribu ati sai. This is not the time to abuse my husband. Wewe mwenyewe chokora takataka wako ndiye chokora umbwa. Mimi nilikuwa nashindwa kwa nini mwanamke ni very bitter hivi. Ati unauliza mama kuku, ati JB anakaje in real, ati nasikia kuna kuma na mboro. All the time mwanamke ananibody shame, nashindwa what the fuck? Kumbe ni vile, kumbe yeye mwenyewe anajua yeye mwenyewe. Ebu nini, ebu to drop nani, to drop ebu, nani Chinedu, aki please Chinedu. Wacha tuingie kwa chai babe. Ebu pigia Kolo mkanyonge. Masaa ndio haya. Pigia Kolo mnyonge.
Sawa.
Aki always.
Nani anataka kujonga? Ha?
Pigia bwanako mnyonge.
Wacha nipige forward.
Sasa.
Yeah. Yani nilikuwa nakaa mpaka najiuliza, si she used to be my friend. Even the things alikuwa anaongea, yani anakuja anaongea kitu anasema ati kuna evidence hataki kuongelelea, hataki kuongea because fans, thank you guys, thank you for the heart me's. Thank you everyone. Ati hataki kuninini because
Kanyaga wewe malaya aliacha watoto wake Germany akaenda kutombwa na mboro nyingine.
ananihurumia. Unasikia? Imagine
Guys, ni sitacheza hapo penye Swale anaongea because Swale aliingia kama ameanza kutukana na matusi za watoto.
Akae kwa lane yake. Stop addressing me and dragging me in your nonsense, Pesh.
Exactly.
Pesh, you were in America. And where you were was, hold on.
Okay, does Pesh know that you live with Biggie?
And what it is is Pesh, you were just 7 minutes away from me for like 3 days. So if I wanted anything from you, it was just a drive down the street. So usifike Ujerumani uanze kufeel so important. Okay?
Si anajua probably arudi.
Na wacha nikwambie, hapo umetoka, kuna wenye wamekuanga hapo na hawajipigi kifua. Unaona wakipiga nduru huku, unaona wakipiga nduru huku, na umeanza hata mate ya kisu za airport haijakauka kwa mdomo, ushaanza kupiga
Ananizoom. Ameambiwa nina mzoom. Ananizoom. I am the master.
kawika.
Tu moja. Mimi
Now hapa nilienda kurecord side ya Nyako ndio nisikie Nyako ana input gani because she was so invested in this.
Ndio maana ninasikia sauti mbili mpaka na drop najiuliza ala.
Yeah, yes, kwa sababu nilikuwa nataka kusikia kenye Nyako atasema because ingekuwa side ya nani ningemisi iside ya Nyako.
Unajua huyo dada Karo na mwende ngoja Kemi, ngoja niseme kitu.
Ananitafuta. Zoom. Motherfucker.
Mimi niko ujumbe moja, hii mwende Okaro na mwende Pesh.
Zoom. Ameambiwa nina mzoom kumanina.
Yote akijaribu kuniingilia atasema kamezeni tembe.
Hatulali, tunataka kukunywa chai.
Only response.
Kwani ni kesho?
Mezeni tembe, piganeni na toeni hizo dawa,
Sisi tushavuka hii takataka.
Arviv kido Arviv.
Lakini Choku uliwahi fikiria huyu mwanamke amechafua mboro mpaka
Eh, hiyo ndio jibu langu. Mwende mkapigane na matembe, mniache mie.
These women are my business.
Hebu guys mchangamke tuchape shot. Owana, we are drinking
East or West.
Mimi mtu akiniaddress na
today.
hata
maneno
These women are going to be my business.
apigane na matembe siku hata
kutuma
Yes. It's my time.
Hapo sasa.
na matembe.
Ujinga zake. Ai.
Chukua ndio waongezee Brufen. Inasaidia Brufen.
Yes. Watu waache ujinga.
Mimi mtu akijaribu kuniaddress naambia sweetheart, sweetheart,
Do not dragging innocent people with your nonsense.
Ameambiwa ni Zoom.
Sikieni hapa, sikieni hapa, sikia venye anadanganya, ameshindwa kufika Kenya, akaanza akaleta hii ujinga. Dakika moja, hii ni juzi, hii ni juzi, na hizi vitu sikumjibu, sikumjibu. Sahii ameshindwa kufika Kenya kabisa, ndio hiyo, msikie. Nimewaambia Kenya ako na miaka 6 hajaikanyaga, msikie.
Sasa kukwambia usikanyage, hakuna kitu kimoja kama kinaumanga kama haters kukwambia usikanyage Kenya, ukienda tunakuua. Alafu hater wako apate ulifika Kenya na ukarudi bila kuguswa na mtu. Hiyo kitu inauma mpaka sasa umelipa DCI, umeharibu pesa na sishikwi. Guys, let me tell you something. Kuna vitu ambavyo kuna watu walikuwa wanataka kunishika kabisa, lakini nilikuwa nimechukua mtu mwenye ako na risasi. Yaani kasema mtu yeyote anakuja kunikaribia, kata makende, pasua risasi kwa makende, choko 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 choko, makende iwake moto.
Hii ni time ako obsessed na mimi, anaingia ananifungulia live akidanganya ameenda Kenya, nikamtafutia watu ati yeye anatembea na makarau, ameshawa instruct wakate makende guys. Nawaambia yani mimi niko hapa na ngoja bwanangu atusiwe na mmeamua nikipiki. Na ngoja mwanamke mwenye haja, yani bwana amekosa hata pesa ya ticket afike Kenya, hata mtoto akatemewe mate. Guys, hakuna mtoto mdogo anafafikishwa kwa mikono ya mamake. Vile mamake hajai kanyaga huko Ulaya. Hajawahi. Hajawahi. Heri babake alikanyaganga kabla afe. Mama hajawahi. Apeleke mtoto Kenya, kitu yenye hana ni ticket. Yani kwa chat ashaniambia kabisa amekosa ticket ya kwenda Kenya. And then anarudi juzi anakuja kuniekelea ati mimi, hii ni time ananitusi na nyamaza. Ananitusi na nyamaza akisema ameniona holiday, yeye pia anasema ameenda holiday Kenya. And then anarudi anasema ati mimi nilimtafutia. Ngojeni, sikizeni.
Hakuna kitu kimoja kama kinaumanga.
Alikosa ticket, amepata 500 ya kufika Siata, hatutapumua. Amepata 500 ya kufika Siata, hatutapumua, akienda kuishi kwa manyumba za watu.
Kwani hakwenda kwa hoteli?
Hoteli uliona alilala sijui siku mbili, akajinywa akaenda kwa nani, kwa nani, kwa Steve Nice. Si hapo ndiye ametokea kanini? Eh? Si hapo ndiye ametokea na alikuwa anajinunulia kila kitu mpaka chakula chekesha.
Toba. The bar is in hell. The bar is in hell.
Mimi niko na mwanaume tena nijilipie ticket.
JB, JB, nipe sekunde moja.
Kwani hiyo kuma yangu haina value? Kwani hiyo kuma yangu haina value?
Hakuitwa, hakuitwa,
JB,
Yeni.
hakuitwa na mtu.
JB, JB, nipeni sekunde moja.
Alijipangia trip mwenyewe.
Uongo.
Kwani mtu anaweza kuita na ujilipie ticket?
Haya Kemi, nipeni sekunde moja
Aliitwa na nani?
Chakula basi inazunguka.
basi, nipeni sekunde moja niongee.
Sasa kuma yangu haina nini, haina
Aliitwa na nani?
Nyi nani hamjui utamu wa
value.
Hapo sasa.
kuchamba?
Aha.
Chukua nawe chokuma.
Eh, Kemi, hebu tulia kidogo. Jamani, mwanamke mzima wewe, hii Ujerumani hakuna wanaume mpaka uchukue pesa zako, hata kama pesa ni za kwako hatujakataa. But that's so low. That's so cheap.
Angekalisa hiyo pesa nao afike Kenya, amekawia.
Eh? Hata mimi choku nimekushinda nikitaka
Ai, tarudi Kenya mara ya pili kama hajai kanyaga, na hii ni bibi ya tajiri.
hata mimi nikitaka kunyanduliwa hapa hata si kwanza mwanamume anajileta mwenyewe tena na buki hoteli, Hotel Adno.
Ni huyo kibamia wake chokora.
Wewe waenda tena mpaka unaenda kuishi kwa nyumba za watu na wasema huku wewe bibi tajiri, eh? Mke tajiri ndio maana umeshinda na makasiriko TikTok nzima hii, kumbe shida ni mboro.
Alafu anatuambia ni tajiri ati ana pesa zake. Ah, hata shida, hata wacha hizo. Anajileta mwenyewe na tiketi yake mwenyewe, anafika huku ajinunulie chakula,
Huyo mwanamume alikuwa hivi kukubukia ndege.
Chakula yake mwenyewe
Huyo mwanamume alikuwa hivi kukubukia ndege.
ajinunulie chakula na alipe bill.
mwenyewe.
Huyo mwanamume alikuwa hivi mbukia ndege.
Ala, eh,
JB, huyo mwanamume alikuwa hivi mbukia ndege.
hawezi mbukia kwa sababu ni yule alitaka kuja, hakualikwa.
Kwani bibi ako na ukame wa kuma ndiye aanze kunini kumlipia?
Toba.
Kwa nini amlipie ndege?
Yaani kama kifanyia swa.
Si nadhani is a rich man.
Eh, it doesn't matter,
In Okaro's voice.
Baba.
but still, wacha nikwambie,
Mwenye anasema chukua kichwa wewe ndio
Nashukishwa nini? Munikome mikundu zenu.
Utaniutiwa nawe.
Peji ni ya kwenu.
Hapa kujua lo, hapa tunalao watu lo.
Hapa tuko kwa violence, hatukutuma watu waende
That is
Hapa habari ni kama hii.
Ulaya, hatukutuma watu waende Marekani.
Habari ni kama hii.
Hatukuwatuma, mumetuletea chai na mkatulazimisha na chai.
Mwanamke ameshinda ati guys, sitaki kumwaga hii chai.
Shoku nyamaza.
Mumetulazimisha na chai zenu, tutazinywa. Ni wekendi.
Kemi, Toku mute, ata change mind Toku. Mute.
Funguka Kemi.
Tuko chini yako.
JB, weka AI. Weka AI JB.
Nasikia nikisiana.
Okay, yeah.
Ah, Choku si nyamaza.
Kemi, tuko chini yako, tuko nyuma yako.
Wewe tulia Kemi, wewe ndio uko na mic, upende usipende, mic iko kwako boss.
Funguka.
Nasikia JB, nasikia nikisiana, ni ukweli.
Mic iko kwako my love. Eh.
Walitongana.
Sasa kukisiana matako mwanamke.
Sandi, matako yako kamit kwa peji yako.
Ngoja kidogo, huyu mwanamke mwenye ana hallucinate ndio huyu ana hallucinate hapa.
Hakuna kitu kimoja kama kinaumanga.
Chokora wake mwanaume ameshika
If you cannot up now, help me.
Kukwambia ukanyage Kenya tunakuua.
hallucinate mpaka ana hallucinate.
Eat bread.
By the way, no one is hating on you. Pesh, no one is.
As things stand, guys, and you all know, guys, me hata wakati Big alikuwa anakuja live, I never even like hata sikuwa naingia kwa live yake because me and Biggie had talked and I told Biggie udem kama alisha trip na trip ilipangwa, trip ilibukiwa last year.
Chukua mic Kemi.
Biggie anamwambia mimi ninaishi sina na I'll book my own ticket, hata kama ni hoteli nitaku wacha kuforce issues.
Eh? Ewe. Sasa hapo na budget ya 1000.
Hapo nakwambia pesa mfuko imeumia.
Yes.
Na mimi ndio niko, kaa hapo ukijua.
Ngoja kidogo.
Mimi ndio niko and let me tell you, haujapiga nduru.
Ati trip, ati hata usijali nitajilipia.
Na uja hata wewe
Lakini kuna venye nimechanganyikiwa. Wewe uko kivipi jamani kweli?
Wewe endelea kuchanganyikiwa, shikisha rada haraka haraka.
Sijaelewa mpenzi.
Nani Toku? Toku.
Ehe, mimi ndio niko.
Toba.
Kemi ndiye yako.
Na
Period.
Sawa.
usione juu ati nimekunyamazia ati sasa mimi ni mjinga.
Period. Ni nini hauelewi?
Nishaelewa.
Unajua huyu mwanamke, wacha niwaambie kitu moja. Huyu mwanamke tangu akosane na JB, you know me, I don't address people because I know like she's a non-issue like see, yes.
Amekutusi sana juu yangu.
Ameshinda akinitusi juu ya JB and she went to a place where she involved my mom na nikanyamaza. But again, that is a discussion me and Biggie had and I was like, hey, you know what, buddy, huyu kama ni mtu amesema, and Biggie was like, you know, Kemi, mimi, it's a lot, but anyway. So yeah, so now I will tell her one thing.
Of course
Nani wewe Mkamba, you are not better than anyone else.
Takataka T9 kana kakunuka jasho.
Nakwambia utalia na ujalia, ndio umeanza. Sisi ndio tuko ground, utalia na ujalia. Ndio umeanza kupiga nduru tena.
Na kwa ati anakufungulia nini anasema mimi by the way mimi ni yule mbaya.
Imagine.
Wewe ni mbaya wa nini?
Itabidi tena ubook ndege ingine urudi huku tukuone. Tuko na pesa.
Hata kunyamaza watu tumenyamaza. Pesa itoke wapi na wewe?
Tafuta return urudi. Exactly. Si ati ya sasa umekuja, wacha nikwambie, umekuja hapo umekaa na Biggie siku mbili, unajiona the queen mother.
Pesa itoke wapi?
Who are you? Who the fuck are you?
What the fuck are you?
You're a nobody.
Kanyaga Kemi.
What the fuck are you?
You're a nobody.
Kumbe alikuwa anauma kuona Nyakata akienda Kenya all the time. Ndiye hasira ilikuwa inajaa akisema oh my God, nitatoka wapi kwa nyumba niende nikafanye kazi ni save hata mimi nipeleke Ikuma Seattle.
I bitch. Na huyu mwanamke lakini ameniingiza kwa hizi story why?
Guy,
Bibi inaitwa Siaro, Siaro.
Huh?
Seattle.
Hello, my love.
Yeah.
How are you, mama? What's up? Welcome in. Wewe Pesh, hapo mali umekuwa kuna watu wamekita mizizi.
Yeah, hello child. Yaani uliona kina Mocha hawatoshi, sasa wewe ndiye yule mzee.
Ah, kwani yeye ni nani?
Nani alikwambia kwa watu mpaka wamemzalia bana?
Kwani namuuliza yeye ni nani? Ah?
Hmm? Halo, ni mtu alipatia hapa space alo hapa ndo wada.
Ai, Alochi ndio mama lao wada na sisi
Hii ni kolabo.
Wote ni wa kuongea kweli?
ndio
Wewe ni wa kuongea JB.
Hii ni kolabo.
ai, sisi ndio tuko. Kwani ni kesho?
J, huyu ataongea, atatupatia mafumbo.
Ai,
Ah, hiyo mafumbo ikuje changia.
wachana na huyo, wachana na yeye tafadhali. Mtu asiguse huyo. Wewe mtu asimguse. Ui, my boss has arrived. Let me mute.
Aloshi ndo the goat wife.
Eh?
Nenego, Nenego.
Haya, mumesikia the most important part. Sasa tuende kwa Pesh. Acha nipige forward pale alianza kuongea.
Control kwa live.
Tumalize hii topic.
Kwenu by the way. Mpambane na Dr. Love, wewe ulikuwa umeni cut off. Mnarudi rudi hapa mkiandika nini? Pambaneni na hali za kwenu. Kila mtu pambane na hali yake. Bloody fucking.
Hapa steam ya kurarua ilikuwa imeisha.
Guys, asanteni wale wamenifollow, nitawafollow back. Asanteni, na kama uko hapa na hujanifollow, mnifollow. Account yangu ilienda jana. Follow me for this backup account. I will follow you back. Thank you.
Na Susan si unawa block, hujalala. Kwani wapige block ya mkundu wote Susan. Block anybody. Don't worry. Anybody disrespect me, block. Nitakulipa. Fanya kazi, block everybody. Una disrespect. Nimesema sitaki kutusi kutukana mtu. Like na nilisema mimi si simp. Hata ukuwe level 90. Toa miwani ndio ufanye nini, ndio umwage ama? Nitoe miwani ndio ufanye nini? Bloody fucking. Hata upambane na lia kwako. Nitoe miwani ndio ufanye nini? Umbwa hii ghasia takataka. Let me tell you something. Nilisema hivyo. Mimi si simp. Hata ukuwe level 900. Ati nikuje nikufanye guys, nitasimp siku yenye nitakuwa kwa wheelchair. Na Susan tuna block. Hivyo ndo nimewa block kwa Big Daddy. Nimewa block. And then mkame Big Daddy wa block, nimewapiga block. And then mkana block hiyo kwa I don't care. Nimewa block wenye mmetusi, nimewa block wote. Hi CJ, long time. Hata walini cut off CJ. Long time my dear. Watu wengi walini cut off, sasa ndio wanarudi. Si wewe CJ na address. Watu wengi walini cut off, hata sasa ndio wananipigia simu. Ati juu wameona sasa nagombana na Big Daddy, sasa ndio wananipigia simu. Na walini cut off wakanichukia bure. Pambana na hali ya kwenu by the way. Si wewe CJ. Nimesema hivi, mimi hakuna mwanamke mwenye anaweza kunicontrol. Umesikia Kemi? Pambana na hali ya kwako. Stay on your lane, I stay on my lane. Don't cross my lane. Umesikia? Just stay on your lane. You don't feed me. Guys, nilisema hivyo. Tena mimi nitakublock sasa hivi. Ngoja nikuonyeshe. You are so loving. Loving to who? To your mother? Susan, wa block wote. Na kesho mfungue live, muanalyze, muanalyze. Mkimaliza mnageuka, mnaweka opinions. Yaani nasikia ngarabu. Kwanza ukinianalyze nasikia ngarabu by the way. Muanalyze, muweke, oh, watoto wa Pesho walichukuliwa wa foster home. Watoto wangu walichukuliwa na serikali. Karina kwa serikali, Melanie kwa serikali, Chris kwa, nilishindwa kulea watoto kwa serikali. Fungueni live muanalyze.
Pole Roach, sikuwa nimekuona.
Yes. Bloody fucking. Kapunya na wewe ufungue live kesho uanalyze umbo hii ghasia takataka. You think I give a fuck about you? Wewe umekuwa evicted huko hata ghasia hii tafuta. Lakini sasa kutokana na watu. I don't want to insult people. But if you come for me, just know that I will insult you. Na mbona mtap na mko wengi? I want to go and sleep. I want to go and shower and sleep. Takuja kuingia kwa bathtub nioge alafu nilale. Like ndio usustain mzungu wako unashinda ukiniaddress hapa. We tafuta wewe. Tawatandika mimi ni wrong number by the way.
Mbwa hizi. Stupid. Anyway, it is 2026 and I'm very busy. I don't want to insult people. If you don't like me, just stay in your lane. Respect me, I will respect you. I don't come for people. Stay on your lane, I stay on my lane. Sawa? Yeah. Like guys, mimi sikujali, I don't, mi like sichokozangi mtu. If I don't like you, kama sikupendi, just stick or stay in your lane. Do not come and provoke me. Kwa sababu ukiniprovoke nitakujibu na utanipeleka mahali juu niliishi. Imagine niliishi. Unajua naweza kulala 1 hour alafu niamke niende kazi nikajitafutie. So huwezi ukaniambia anything. Like stamp hapa niseme tap the screen, tap, tap please, tap, nipatie pesa, nipatie mzungu wangu. I will not do that. I will go and look for my money. I do not take disrespect. So stay on your lane, I stay on my lane. Period. Don't provoke me and I will not come for you. It is simple. Guys, it is as simple as that. Mimi sichokozangi watu. Like kaa kwa lane yako, nikae kwa lane yangu. Tusisumbuane. Pambana na hali ya kwako. If you are friend with somebody na mimi sikupendi, urafiki yenu ni ya kwenu, I will respect that, but do not come. Yani do not, yani uwe nilishi, mami unilishi, unilishi na unilipii bills. Yani unilishi. Yani who are you? Who the fuck are you? Like na hii relationship yangu na Big Daddy mumeinvest, si mmeinvest. Asubuhi mkiamka hata mjaoga, mshaanza kuanalyze. Unaona aliambiwaje? Mko hapo mpaka asubuhi. Yaani mnapeana opinions. Na unaona patient kama kuna depression. Aliachwa na mzungu, mzungu alienda wapi? Watoto nasikia watoto wake walichukuliwa. Na mnapeana opinions. Yaani mko hapo mmekata mjaosha kuma asubuhi asubuhi. Mko hapo. Unaonaje? Nasikia Karina ati alichukuliwa na serikali. Mwingine anasema alichukuliwa. Na si hata muoge. Kwani hamuna hobbies hata muende sauna? Ghasia hizi bloody fucking. Ebu mimi napenda. Si uchukue Big Daddy na kuko ako available. As I said, nobody will disrespect. Guys, mi sijui niliumbwaje, but hata ukiniambia stupid, I cut you off. Like I don't want any, I don't like disrespect. I'm trying to work on that, but I don't like disrespect. Umeinvest kwa hii relationship yenu ni kama hata nyinyi mnadinywa, ni kama mko hapo katikati. Ni kama mnataka kusema okay, sasa hizi dinyaneni. Pesh ngoja kidogo. Utadinywa in half an hour. Okay, tungoje half an hour ndio tudinyane. Juu wewe ndio umeongea. Wewe ndio Mrs. America, wewe ndio kusema, wewe ndio Trump. Utuambie ni saa ngapi tutatombana, ni saa ngapi tutasimamisha motherfucker, like get the fuck out of here. Mimi nilisema hivi, if I want to insult you, if I want to address you, nitakuaddress kwa live yangu, sio kwa Big Daddy. Because I respect the relationship between you and Big Daddy. I respect the relationship. It's okay, but you will not disrespect me and I keep quiet. Ai, na venye niko na mdomo ya kujiongelelea. This world is cruel and I teach my kids to speak for themselves. Why? You can't tell me no shit. Must you swear to express? Motherfucker, ndakublock wewe. Hebu mtap. Very soon I will end my life. I want to go and shower and sleep. I got a life, by the way, out of TikTok. I have a life. Sijakuwa nikifungua TikTok. Na si ati sina, sijakuwa nikifungua TikTok because I don't have time. Mimi siwezi kufungua TikTok nikae hapa mpaka asubuhi ni kama sina maisha. Asubuhi niko hapa tu nimekaa.
Jioni niko hapa. But next week I think I have time. Leo ni lini by the way? Sunday, ishafika Sunday. Sunday, Monday. Monday niko na nyinyi. Monday usiku. Si kesho, Monday usiku. Monday usiku. Ngoja. Si Monday usiku. Sunday usiku. Kesho. Monday. Sunday usiku. Sunday niko na nyinyi vizuri. Ghasia takataka hizi. Bloody fucking. As I said, I don't want to insult people, but do not step on my lane. Kaa kwa lane yako, nikae kwa lane yangu. It is as simple as that, because you don't feed me. Guys, mimi niko kilema sasa hivi nimeweka miguu zangu kwa wheelchair. Niko kilema, nilikuwa nanyenyekea. But usipatie mtu kitu ndio iko ni kama unampatia oxygen. Sorry.
Anajirudia sana. And then akaanza kudance, akapumua kidogo.
Dance ya mwisho alafu I want to go and shower and sleep.
I think she didn't she's just repeating the same thing.
Stay in your lane. If you cannot stay in your lane,
Stay on your lane, stay on your lane. You cannot respect me. I don't respect you. Da, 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 da. But anyway, this last live, Pesh looked defeated. It's not easy. Kwanza kusikia mpaka huyo mwenye ana control mwanaume mwenye una count kama boyfriend anasema mpaka yeye ndio yuko na ako kwa ground atakulilisha proper. It's not easy. Tupambazuke na Yesu jamani. Yeah, she looked defeated.
No, acha nikwambie, I feel like Biggie alipigia Pesh kumgag asiongee, unaona? That's why.
Ndio asimharibie kwa ground.
Pesh huyu si yule mtu wa kunyamaza. Yeah, asimharibie. Yeah. Sasa ndo maana Pesh kuongea hata ndo akafunga live. Pesh chara zangi. Wewe si unajuanga venye Pesh anakuanga mlito kuni.
Eh, ni mlethal. Na najua angekuja kuanika mpaka hizo messages zote na chai alipata kwa hizo inbox za Biggie.
Yeah, Biggie amemgag alimpigia. Yeah, so ni kama nani alimpigia ndio maana aka cool down.
Manze, we, that was tough.
Oh, ni kubad. Sasa imagine, hey, yani you feel like yani Pesh ako na power over Biggie, over you kwa Biggie. And you can't say nothing about it.
Nani Kemi ama?
Yeah. Okay, me.
Unfortunately it's so disappointing and sad kwa sababu akisa
Lakini nikuulize,
where does it go from here?
I think tu Pesh anafaa wachane na nani alai, akae chini kidogo because unajua Big Daddy sasa hata alishakula kitu na hata ajali. Big Daddy anakuanga hivyo.
Ana shughuli ya
Ya Big Daddy akisha kudinya, hana time,
Ana kazi yako tena.
hana kazi yako tena. Kwanza amemkula, so sahii hata alafu unajua sasa Pesh ako mbali nini nini, umejua Big Daddy alikuwa na push push vitu na nani na Pesh kwa sababu alikuwa anataka Pesh akuje States na Pesh ashakuja States, Big Daddy ashachamu. Sasa ni nini ingine? I don't think kama kuna kitu ingine yenye Big Daddy atadu.
Big Daddy is moving on to the next one, Awada.
Big Daddy sahii nikikwambia zile
Tayari so tayari Big Daddy is talking to new potential.
sahii nikikwambia zile attention yenye Big Daddy anapatia wanawake wengine, wacha tu.
Isibidi anakwambia
Big Daddy sahi next week utaona dem mwingine hapo kwa nini flower akifungua live hapo.
Eh.
hapo katikati atakuwa na Arwa wa kumdistract alafu aende mwingine.
Lakini aongei.
Hata saa hii wacha nikwambie, umesema ukweli.
Aro atakuwa atafuta na Aro.
Hata saa hii Big Daddy ananiuliza unakuja lini, unakuja lini, unakuja lini, unakuja lini. Saa hii ananipigia ma video call.
Na yeye naye atacharaza na Pesh mpaka ajue ajui.
Atacha by the way.
Saa hizi kama Mboro ilikuwa saa hii ndio utajua size ya Mboro na kila kitu Wada.
Sasa yeye ndio atatukonfirmia kama ile inakuanga ya site.
Mi wacha nikwambie, na ni ukweli wa maneno, wacha nikwambie, mi kuna siku Big Daddy Amenipigia wakiwa na Pesh na walikuwa uchi kwa kitanda na Big Daddy akaanza kunionyesha vitu.
Nakwambia saa hizi we are going
Ah, no.
Eh?
Mpaka Pesh akamwambia, mbona unaonyesha Arwa nini uchi?
Alikuwa kama uko hapo.
Anakuonyesha mboro?
Si Pesh alikuwa hapo.
Alikuonyesha vitu gani?
Kuonyesha mjuu sama.
Boobs ama mboro yake?
Alifungua nini cover side yake.
Hey, hebu ngoja nisalimie huyu former gifter. Hey, Saikali
Pia venye
Hbin, malizia Hbin.
HB.
Endelea we. Yawa mnatupotezea Arwa ataanza kuchange mind.
We ati wacha kusimp. Ehe.
Aya, sana cha kusimba.
Na kama nadanganya, Big Daddy aseme.
Eh. Ehe.
Ati
But acha nikwambie hii siku, acha niangalie ni siku gani walinicall. Let me check the exact date.
Tupe chai.
Hebu leta receipts, tuambie receipts.
Ah, lakini wacha nikuambie Roch, unajua Biggie na Arwa ni kuna venye wanakuanga na soft spot for each other kabla rudi.
guy, my God.
Ehe. Anakanyaganga Biggie na Biggie hata hajaikasirika. Sikia sasa ati alimpigia simu kwanza hapo kwa kitanda na Pesh. Hey!
Okay, January date 18,
Akimuonyesha
18, ehe.
ehe.
Big Daddy alinipigia simu
Na video.
video call. Yes.
Ah.
Acha niangalie time.
You live.
Okay, hiyo ilikuwa saa 2:55 kwao.
Okay.
So alinipigia simu asubuhi. Then venye alinipigia kwa simu asubuhi, alikuwa uchi na Pesh. Pesh, Biggie akienda kumwonyesha kamera, Pesh akatanisha kamera ikageuka, Biggie akafungua blanket side yake na akainua hivi kamera, so ninamuona Biggie vizuri hivi.
Eh?
Pesh akamuuliza kwa nini unaonyesha?
Ungechukua screenshot.
Na alichukua huyu akose.
Giza. Na hiyo mi niko hapo nimekaza na Pesh. Me, I don't even take pictures of people. I don't screenshot. I don't record. Pesh alikuwa amekazana hapo. Mbona unaonyesha Arwa nini hivyo? Atatu record. Kwa nini nini nini? Mpaka Pesh ndio alikata hiyo simu venye Biggie aliinua nini? Venye Biggie aliinua kamera the second round. Pesh akakata simu. But now walikuwa kwa kitanda uchi. Juu mimi niliona Big Daddy uchi.
Ewe Nyasaye ura.
We?
Sidanganyi, nilimuona Biggie uchi.
Nyasaye uora.
Na kama nadanganya, Pesh anaweza kukuja kusema. Pesh alimwambia mpaka Pesh ndio alikata hiyo simu. Pesh alichukua hiyo simu akakata.
Kai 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 kai.
Yeah. Imagine.
Bigi ni
Hii ni tarehe 18 saa 2:55.
Sasa alikuwa anakuonyesha uchi akikwambia nini Arwa?
Si unajua tu Big Daddy being Big Daddy.
anataka kuonyesha amedinyana.
Akikwambia this is yours ama?
Ananiambia venye haki ya Waroja ati all this is serious.
Sina siwezi kuonyesha akinyamaza yawa. Ati hebu ongea.
Ananichukua, ananiambia venye Pesha ameni overtake nini nini, Pesha ameni overtake ati mimi siwezi
That is your
Ati yawa, I need you to do something Chwalo.
nikakuja, siwezi
Roch,
Nasikia yawa, sinasikia hiyo expression ya
nikakuja hapo mahali penye yuko
Roch, Roch,
Arwa.
ama
Roch, Roch, mna miss hiyo statement ati Biggie aliambia Arwa ati Pesha amemuovertake.
Pesha ameni overtake ati mpaka Pesha amekuja kumuona nini nini, mimi bado sijakuja ni Seattle kumuona, umeget? Lakini Pesh akachukua simu akakata te. Alikata. By the way, Pesh alikuwa amekasirika kutoka Biggie anipigie tu hiyo simu, Pesh alikuwa amejam.
So are you the next one that is going to Seattle?
Mi nilienda kwenda Big Daddy Orlando mpaka tukadinyana. Sasa ni nini naenda kufanya Seattle?
Eh?
Kwa hivyo ushamaliza yako, kila mtu atulie, atafikiwa na Biggie.
Kwa hivyo pia ushakamua.
Tulifinyana. Nani amekwambia mi ndio nilidinywa?
Kwa hivyo wewe ndio
Unajuaje kama mi ndio nilimdinya?
Arwa hatutaki jaba.
Arwa, wacha jaba.
Eh, hatutaki jaba. Hatutaki jaba. Usituharibie chai.
Nyinyi hamjajiuliza kwa nini Big Daddy alikuwa ananiweka kwa kamera kitambo, big screen kwa live yake kama niko mgeni.
Ala.
Hizo times Kwani munasahau maneno?
Nakumbuka ukiwa mpaka kwa dentist, unadhani tunaweza sahau?
Ukikuja live na nini na ngodha.
So this recently it happened December date 18. Imagine. And I'm not lying.
Bigi mwenye Pesh ndiye anaweza tuambia ukweli because she was there. I believe Pesh.
Yeah, uliza Pesh kama Biggie, muulize.
Guys, share this live with Pesh.
Share live na Pesh by the way. Mtu ashare live na Pesh. This is true.
Nimeshare na yeye.
Share live na Pesh. Yeah, let Pesh kama atawaambia.
Guy.
But this is true. For real, for real. Haja gani nidanganye?
But wacheni niwaambie Arwa, kama Abigi alifanya hivyo, meaning he called maybe somebody else na mtu akarecord. Maybe he took a picture of Pesh naked na akiwa amelala hivyo kwa kitanda akachukua video aki ya Mungu ama maybe aki guy, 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 I'm just trying to imagine the na Pesh ameshinda hapa akijigamba, mtangoja sana, mtangoja sana. Ndio hiyo Arwa amekuja amesema Biggie alimpigia nini video call. Pesh, unaunganisha Wakenya very soon. I'm sorry darling. Na anaweza kuwa pia alimchukua screen recording lazima ikuwe ilifanyika, akakuwa sio yeye amepigia mtu afanye on his behalf, isikakuwe ni yeye amerecord, lakini Pesh hana habari. Because if he would do that with Arwa, then it means he called somebody else. Kama Pesh ako intoxicated ama kama amelala.
Could it be
No, hata hakukuwa intoxicated, alikuwa tu like
Yes. Nasema another one. Maybe wewe amepiga ukiwa hivyo, but another one, it's very possible. Yes, Ati, could it be?
that tayari Biggie ako na nini private ya Pesh kwa diary kwa nini list yake?
It's very possible. Na it's very possible that
Inaweza kuwa hata Kemi ametuma Biggie afanye achukue video. You never know, Ati.
yes, and Menes had that opinion.
You know, I was sitting here and then at the same time, the way Kemi talked down on Pesh, at the same time I'm thinking, ama this was a plan between Biggie and Kemi.
It's very possible.
Huh?
Because that was rough.
Adet na nani na Pesh to get back. I don't know how, revenge, something like that. Sijui.
Big, sorry, Ati and Roch. Mnakumbuka kwa live ya Ati when I didn't know Ati nani ame travel, I pointed out why has Biggie been treating Pesh, anamwongelesha na madharau wengine, it was too much. The madharau was too loud.
By the way.
Mnakumbuka? Na Biggie akakuja akaanza kujitetea.
Yes.
Now it's connecting. Biggie was not into Pesh from word go. Biggie was paid venye alilipwa tu na ile ya kinembe na akafanya hivyo na Pesh. Akakuwa na smooth talk Pesh ana smooth talk mpaka Pesh akaona kweli huyu mtu ako legit, na ndio hivyo alijipeleka na uchi wake sasa iko na kina Kemi. Hamjasikia JB?
You don't know. Inaweza kuwa kuna venye wali nini. Sio mimi nakwambia maybe she's after revenge after the altercation they had the other day.
Haujasikia mpaka JB kwa hii recording tumecheza wakiwa na kina Kemi amesema we Choku, wewe kwani usikii kenye Kemi anasema? Kemi ndio kusema, Kemi ndio ana Kemi ndio yuko, and JB ako hapo ana twist twist akicheka because she knows what was planned ahead of time.
Kobe.
Big is a paid goon. Mimi nilinotice venye JB Biggie alikuwa anaongelesha Pesh from the day alifika hiyo country, ilikuwa inapeana red flags.
Yeah, Biggie is not there mentally. Pesh, it's like a one-sided relationship, yeah.
He was not there. Yes. Na Biggie akajitetea akasema, no, don't think like that Kuni. Najua ni chai unataka lakini I love this woman. This woman is the only one who has accepted me with my condition. Ndio hapo nani, I think it was Ati or somebody else. Wakamuuliza kwani baby mamas wako hawajakupea the most valuable gift na ni watoto?
That was Ati.
Yeah, Ati akamwambia hivyo, una compare Pesh aje na baby mamas wako? Bibi zako wamekupea watoto. Mama Lydia amekupea mpaka mtoto wa pili na una compare ati Pesh is the only woman who has accepted you for the condition. Guys, this was a long con game na kinakuja kujulikana hapa mbele. Pesh aliwekwa kwa mtego na Biggie alilipwa na hapo ndio iko. Nani amesema up me? Love and light na ku up me na hata hujahat me, koma.
Vile light atume gift. Anapanda wapi?
Hata Hatini hajatuma. Eh? I'm shocked. Pesh,
Thank you, S1.
Watu walikuwa wamekupangia. Kai mwadhani. Nyasaye uora. Tutaona mengi hii dunia. Lakini Pesh anaweza achia Big hivyo.
So what exactly do you expect her to do surely?
Yeah, Pesha
Watu mtu like two consenting adults, got themselves involved, traveled, went down, had fun. What is it? Kwani amebuyia nani? Amebuyia Biggie nyumba ama Biggie amebuyia nyumba? There's nothing attached apart from two, it's not a big deal to be fair. Apart from the emotional side, sioni kitu kubwa hapo. And besides, she's not the first, neither she the last. Many more will have to cry. That's the honest truth. Any woman that is falling into Biggie thinking they'll change Biggie, any woman going to Biggie thinking they're special, they'll go through the same same channel. And they deserve everything that comes to them because most of them wanaona zile vitu zinafanyika hapa TikTok. Mimi that is the funniest thing. And that is why as a person I will not come and pretend that yo, yeah, Pesh. No.
No, ishe.
Hi my darling Mariam. Wosheka shindushi. Si alisikia utamu?
Vindushina.
Ala.
Hivyo hivyo.
Watu wanadinywa hapa every day left, right and center wanachiliwa. Wengine hata wanadinywa na chipo. At least pia alipelekwa lips.
Hata leo mi nimetoka kudinyana.
Watu wanadinywa hapa nje wanarushiliwa hata wengine fare wapewi. Unapewa gharama kwa club asubuhi juu unaanzia wapi? So Pesh at least arudi Germany. Wengine anadinywa anarudi Kayole ama unadinywa anarudi Dandora bana. Hata fare una eh? Hata fare unapiga mtu ni aje aki unaweza ndushia so moja hapa. Like what is the big deal bana? Wewe umedinywa umetoka US kwanza alidinywa America, umedinywa America umerudi Germany, shida iko wapi?
Na hiyo so moja ni ya kupanda mat.
Alafu amedinywa juu yake ni yeye alikuwa na run bills. Hata kama pesa ni yake.
Thank you darling.
Hey, yes one darling.
And you know, see to bear with us, unajua si tuna pay more attention for tunuko wada. Hizi zingine ni by the way.
Yes one. Ati yes one Kelly ameniambia ananipatia divorce.
Amekufanya divorce.
Ameniambia ananipea divorce.
Okay, ati.
Yeah. So to me, to be honest with you, si ati kuna kitu ya maana hapa. So y'all don't be so sad that pretending that you care. Most of you don't even give a damn. Ule mtu, the real person that is feeling it, of course, ni Pesh. Now, as I said, she has money, she can go and seek professional therapy. Sisi asi to mind Pesh, no siache kosa kuwa best yangu kuni gift, because I'm just a novice. If you're really affected by this thing, usisikize hizi vitu tunasema, go and seek professional support and learn from it. And that's it.
Wacheni niongee kitu initoke kwa roho because mimi ni mimi kama mimi I'm trying to put myself where she is right now. Guys, let's assume aliamua ku take the risk kwenda kulala na huyu mwanaume anajua condition yake iko hivyo. Guys, ebu imagine venye ana feel sai. Yaani zile nywele zake zinasimama hivi, yani like hata kama kuna hiyo threat, hiyo scare.
Walitumia condom. Okay, Biggie alinishow.
Ehe.
Okay, Biggie aliniambia walitumia condom, hakwenda raw. Biggie alinishow hakwenda raw. But Biggie aliniambia tu kitu yenye alidu ni yenye ilikuwa mouth, ilikuwa Biggie dinya raw.
Lakini hata kunywa na kinembe hakuna shida, si yako na nini?
Yeah, that's the only thing.
Mdomo haiwezi peana nini? Haiwezi trans.
Yeah, mdomo, yeah. So Biggie alinishow tu ni nini? Ni kunyonya alinyonya, lakini anything else alitumia nini?
Lakini kama si wanakisiana walikuwa wanapigana mate.
Yeah, let me tell you guys, not to stigmatize HIV. If Big is, as I've said, his viral load was undetectable. I mean, nothing happened. Guys, every day out here, let's not behave. I know, Kuni, not to try and rush.
Ni fear ati, ni kawaida, we are all women. Ni fear iko kwa brain yani.
I know, yeah. But HIV AIDS squeezy is if well managed, people are having kids, people are doing everything else that everyone else is doing.
No.
So, and they both come from developed countries.
So yeah, and they were in love. When you're in love with people, unanyonya hata mkundu yake. Chokosi aliambiwa alinyonywa mkundu.
Na mbona Biggie ana trust Arwa hivi anampa hizo madini details zote?
Alituambia
Arwa chukua mic.
ukajua mahali mimi na Biggie tunakuaga. Mambo yangu na Biggie usiingilie. Mi na Biggie we are
Ehe.
Arwa anakuwa obsessed na Biggie by the way,
Biggie Biggie is free.
With you.
anakuwa crush, anakuwa amecrush ya Biggie vibaya sana.
Biggie is free when talking to me. Biggie feels at home when talking to me. Biggie feels like he can pour everything to me when he's on a call with me. Like, I don't know what to say.
Someone share with Biggie Owada kuja anyamazishe Arwa.
But
Hawa wanapendana tu kivyao. Unataka anze kutuambia tumekalisha matako huku na tujaoga.
wacha nikwambie,
Alafu atuambie kazi yetu tunamshia live na yeye live za takataka.
Asemeni celeb.
okay, wacha nikwambie. Anyway, Biggie just feels comfortable
Thank you mke.
and safe kuniongelesha kwa sababu he feels like, he's in.
Wewe you are enjoying all this thing because now you think you love Biggie to yourself. Biggie cannot be nini one man whatever.
Mi sitaki kuhave Biggie for myself na msanii.
Hata saizi trust you me, saizi kuna dem on the side Biggie anaongea na yeye.
I know.
Yeah.
Sasa nifanyie nini Biggie in my life ati?
Ndio nakwambia Biggie is a ladies man.
Yeah, mimi hakuna kitu nataka Biggie. Mi sitaki Biggie, but Biggie feels free. Biggie can open up anything ikifika kuongea na mimi. Yeah, that's why.
Sasa you also taking over this umekuwa another Kemi. Mnataka kutuambia you know Biggie than Pesh. Mnataka ku own up, ku take over this.
Ni kama competition.
Hata Pesha akisema naja Biggie, which is fine, but
We Biggie tinde kilari. Na si mchukue pia Mosae yawa, mwache ko Biggie arrest, na arrest, nini arrest
kuna venye tu. But unaona hadi saa hii nikiwaambia hivi still Biggie atanicall tu aniambie, kwanza nakwambia sahii nataka kuwasha Biggie moto ingine. Kuna moto nataka kuwasha Biggie.
Ebu Asha.
ya ule dem, ule mama.
Nataka kuwasha Biggie moto akuje kwa live na moto. Si unajua mi sichekangi na vitu. But anyway, Biggie anafeel kuni sumuliza kwa nini Biggie ananiambia hizi. Biggie ana feel comfortable kuongea na mimi. He's always secure when talking to me.
Sasa unakuja kutuambia he'll stop telling you these things.
No, he'll not stop. Biggie ananipenda hata akisema, hata nikiwaambia bado Biggie will call me and tell me all those lovey-dovey things, umejua? Na bado anipigie story.
Eh, sasa nasikia nani amalia mambo ya nini?
Sasa tunasema Biggie is needy.
Biggie is I like me, I know Biggie's weakness. Najua ni nini naweza nikampatia nini tukue sawa bado.
Sema tu Biggie is needy nawe and obsessed with you.
No, si needy per se. Oh yes, I'll say kitu kama hiyo.
Is Biggie obsessed with you? Is Biggie needy and obsessed with you?
Ati
Hey, yawa, hey, obsession is real.
naweza sema kitu kama
Ama unadhani Biggie ako na mental health issues Arwa?
Biggie ana mental health issues. Biggie ako tu sawa.
Ah, okay. Nadhani ako na mental health issue.
Hakuna no, hakuna kitu inasumbua Biggie mentally.
Do you think ako safe?
Safe where?
Ama unadhani Pesh anaenda kumaliza completely?
No, Pesh hajamaliza. Biggie ako sawa. Biggie ajali about Pesh. Si mimi nakwambia. Biggie doesn't care about Pesh.
Ah,
Pesh alikuwa tu akuje US, Biggie afeel asikie vizuri mtu wa Germany amekuja wafanye watu wa feel vibaya na ni hivyo. Hakuna kitu ingine yenye Pesh na Big Daddy utawasikia tena ati wamekutana.
Alitaka tu Pesh aende America to satisfy his needs and then that's it.
That's it. Alafu plus Pesh ni watu.
And then hapo hivyo utaona Biggie akilose interest.
Na Pesh it cannot work.
Bigi kuanga hivyo.
Hapo hata mimi nilimwambia usijaribu kuendelea na hiyo mchezo.
So do you mean you are not supporting this relationship?
Mchezo gani?
Ati?
Looks like it.
You are not supporting this union.
Big is only mine.
Yeah.
Hebu nikuulize na mama ke nani huyu Mluya wenye nasikia mnua nyumba.
Eh.
Huyu hatuwezi pigana.
Mama mgani?
Mama ke
Mama Keotis.
Amenunua nyumba na nini Atina alisema hana pesa juzi.
Mama mgani?
oh, ule main sema
Ule mama wa kumwaga chai address.
Bibi ya Bigi mkubwa the main
Oh, mama Aluoch.
Hapana, Lois ni baby mama nawe.
Mama bibi mgani tena na mimi najua Mama Lydia.
Eh, si ndio mama Lydia?
Mama Lydia.
Oh, Mama Lydia. Alinunua nyumba Kenya. Wow.
Allegedly nasikia amenunua nyumba Kenya. Zile pesa mlimtumia kwa PayPal.
Maybe inaweza kuwa nini? Maybe amesave save. Unajua Kenya wanapeana hii 10 million loan. Maybe amechukua hiyo.
Ah, good on her.
Yeah, kuna hiyo KMRC wanapeana so.
Ati chukua hiyo kama chai, ameambiwa na baba watoto. Huyu.
Hiyo KMRC nimeijua from kitambo.
Kitu nimenotice na Biggie hana control ya mdomo. Kama alikuwa anaambia Kemi kuhusu Pesh, anakuambia bado wewe mambo yake.
Hawezi kuwa nayo. Hiyo control ya mdomo Biggie ana Biggie tells me everything.
We,
Hebu acha nione last tumeongea na saa ngapi?
bado mnaongea?
He's very loose. He has a loose mouth.
No, wada koma my bro. He's living his life as he wishes. Hakuna story na lose.
Hata ni leo jana nilimtext my man
Akarudishaje?
na malove emojis.
We.
Lakini Arwa, uko sure utupandisi si kuchualo, yani ile kuchualo yako ya 15.
Wacha ni mute basi.
Ah, usimute Arwa, relax nawe.
Sina kuambia ukweli.
Baby boy relax. Simesema unapenda kubembelezwa. Ah. Uko na evidence hiyo screenshot?
Yes. Siku yenye ati ni screenshot ya nini?
Hiyo ya akiwa uchi wakiwa na Pesh huko kwa wanaume.
Alini video call.
Una screenshot from the grave.
Ilikuwa like about 3 minutes video call kwa sababu Pesha alikata simu. But alini
Now let's get back to Pesh. My last word, my summary, because this has dragged a little bit. Sitting in my coma from where I sit in Barry's voice. There's a lot going on, and I doubt whether Pesh is
Point of correction from where I'm seated.
okay. From where I'm seated, right?
That's how Barry says. Yeah.
Okay. If Pesh, it depends on what she wants. If she really is into mess, she loves chaos, she loves mess. Fair enough. But if she truly wants to have a peace, I don't think this is for her. From the sound of it, Big himself has a long way to go. He's not a settled man. Si mtu amesha settle. No, nah. He still needs support from the likes of the people that are dragging him left, right, center. So if she's ready for the ride, nah, that is fine. Otherwise, dalili ya mvua ni mawingu. And so I'll tell her that a stitch in time saves nine. Okay. There's everything she's been given that this is not going to be a roller coaster. It's not going to be a relationship. It's going to be a situationship. Itakuwa kama vile kina Mama Lydia na kina Alocho walikuwa saa yote kufight nini mara nini. I doubt she really wants that, right? Being strong is not coming out here to shout. That is not strength, actually. Strength lies on how you deal with issues, how you handle crisis. And I've noticed that she's not very good in handling crisis. Hii mambo kidogo tu alienda kushout there to prove she's strong. No, sometimes action, and not everything needs you to fight for. Not every battle is for you to come out there. Unajua hii mambo ati nitakucharaza, nitakutukana. No, that changes nothing, right? So if she really loves herself, she wants to kind of have a peace.
Mimi naweza mwambia tu a relax, awachane hizi mambo za back and forth and find get a way to get your peace. Tayari ushaambiwa na kemia ndio wako, tayari unaambiwa wewe ndio bado utalia, so you choose either kuendelea kulia ama peace. Either way, it's your choice, darling. Dankeschön. Mimi 2026 nasema, mimi hata sija, you'll never see me ati nafungulia mtu live. Honestly, I ain't got that energy. Sifanyi hiyo story ujinga, it's too belated, it's too draining, it's so tiring. And you don't force issues. Hii unajua watu wanakuja kucharaza juu unataka force issues. Because mimi kama ni best yako nimekutoka, why would you come and address me ati nimetoka? I've left. I'm done with you. And if you're not needy, you don't come and rant on these spaces, bana. It's needy people that come and rant on these spaces. So, action speaks louder than words. Maybe how many times, okay, let me make it about myself a little bit. How many times nachazwa left, right, and center? Umesikia nikirespond to anybody, Kunis?
Mm-mm.
And if I ever respond to you, no, you're very special to me. Kama ni garagaria, tatoa bubbles.
Ujue hiyo baba
I ain't got time, darling.
vile inafaa.
Yeah. Because mi ujua, unajua sasa leo tunakuja hapa wana shout, it is the pain because we do not know what to do, how to deal with the pains and all that. So we come here to abuse, to troll, to diminish someone. So strength is not about coming and shouting here tuna watoto na wazazi, but hey, as long as it's not me in the mix, I'm drinking that tea anytime.
Drinking it to the last drop.
And I'll have my opinion, or just the way people have opinion over mine. So if only I'm interested, not I don't have opinions on everything. Ebu nisalimie Jaboma na ni Arwa tadhani nataka nitume money gun. Ebu salimia Jaboma Arwa na mcongratulate juzi bila aliongea.
Hi Jaboma. We, ati unajua Jaboma ni yeye one of the people alipeana ile pesa ilipelekwa kwa uchawi. Hey, tulisikiza record.
We, ni mimi amenitumia hiyo money gun ama? Okay. Hi my dear Jaboma, nice to see you. And by the way,
Tusalimie Jaboma vizuri. Mimi pia alikuja akanipromote kazi yangu, alinunua pillow za 10,000. Jaboma, thank you and be blessed.
and
Thank you very
And
by the way,
much.
welcome.
Jaboma,
Wacha nimpigie pia.
I loved how you spoke the other day. That was awesome. And yeah. Anyway, nishapata tunuku, acha niwache wengine pia waombe.
Haya, sasa hata si mambo na kuomba, but hiyo hii jana tulicheza hiyo recording, apparently his money was part of the money that was taken for the nyungu, na wakasema hawataki hiyo pesa, wanataka irudi iende itoe sadaka.
Na ujomi Jaboma alinipromise kidogo mpaka wa leo sijaipata, na wengine anapeleka kajuoga. Sijui mimi alionaje.
Si ndio hiyo? Ati bai huru.
Jaboma yo, Jaboma ingeni podarito inbox. Omera kiki tu koda.
We, mambo ni mengi hii TikTok. Unakopesha mtu pesa.
Tupandishe Mariamu, naona ako needy kwa comment section ya watu wako wako needy kwa comment, si wapandishe
Nani hao?
Si, si
watu wa ati wako needy huko chini.
Wacha Jaboma kwanza hapa.
hiyo inaitwa team movement. Jaboma is my brother from another mother. Jaboma, hi.
Hi Jaboma, karibu.
Ajuagi Kijaluo.
Habari zenu,
Mzuri sana.
mmeshindaje? Mmeamkaje?
Ko salama alhamdulillah.
Sasa guys, mi ndio nimeamka tu, nimesema acha nipite nisalimiati, nasikia sijui mambo gani zinaendelea huko.
Mimi sijalala wada.
Ni mambo gani imekukua umesikia? Tuambie
Mimi sijakwazwa na siwezi kwazwa. Mimi kwa mambo ya TikTok ni kwazwa na nini kwa maisha yangu?
hapo sasa. Sasa Jaboma, kuna recording.
Mimi
Jaboma hataki chai, wadachana ba Jaboma.
mambo ya TikTok sitaki mambo ya TikTok.
Hataki anything. Yeah, he said what he said and that's it.
Mimi upita nikiendanga, jamani, mniachie. Nimechoka kujipata, nimechoka kujipata, nimerekodiwa guys.
Shukran Jaboma. Unajua tukikuona we remember the things that you want to talk and you know we love a little bit of a tete-a-tete. So hatuna ubaya though.
Sasa hayo ni yenu, mimi ni Jaboma and I will still remain Jaboma as Jaboma. Bas.
And hayo ni yako and I'm Ati and I'll still remain Ati. Thank you.
Mi sina shida, si mi upita hapo mkifanya hata hizo analyzation zenu huwa siingilii mimi, si ndio?
Thank you.
Yes.
So
Na Jaboma ujue bado gimanichika cha haijaisha.
Please. Juu a promise is a debt.
Hiyo ni ya mali safi.
Eh, a promise yake ni death, yangu ni debt. Podariti. Arwa.
Okay, guys, mkuwe na mchana mwema. Mi nataka kwenda kusikiza mziki.
Sawa, all the best na tunawaombea Mungu sana.
Kupendwa Raha umesema nilikupromote, endelea na kazi. Mungu abariki kazi yako ya mikono kila siku. And that is what I like to do a lot.
Amin. Thank you, na pia nyinyi mbarikiwe. Asanteni sana.
Sawa, karibu sana.
Be blessed. Thank you, Jaboma. We.
Ati,
Hi Mariam, how are you?
Hi Mariamu.
hi everybody. Mbona sikuwa nawasikia?
Ah, labda ni huko umerefresh simu. Unajua saa zingine simu zinataka urestart ndio usikize nini. Unaona watu wakiongea wasikii.
Kwani unatumia handset gani?
Eh?
Your handset.
Ah, uko na handset.
No, sina handset, sini simu tu.
Ni simu gani?
Eh, simu si ni handset.
Oh, sure. iPhone 16.
Ah, kurefresh tu.
Oh, maybe you restart, maybe toke TikTok and then you restart your phone.
Oh, okay.
Love and Light, unasema upandishwe, have you hurt me? Ebu hurt me.
Oh, sawa. I always do, but ngoja. Ngoja.
Ah, ah, sio wewe, anaongelesha nani huyo mwingine?
Ah, ah, si wewe Mariamu.
Oh,
Wewe ni MVP.
Hapo sasa.
thanks.
Haya, ebu ati ahe. Lakini niwaulize swali. Jaboma anasema asikue kwa chai la, yani like he is not involved na chai, but chai anarekodiwa tu because hata akienda platform kama yenye alikuwa wakiongea, si alirekodiwa na iko kwa nani na iko huko kwa blogger. How can he aezi avoid?
No, what he's saying, he's saying that he does not want to be kind of interrogated or interviewed. You know, like when umeanza na yeye hapa, I don't think he minds people talking about it because he has no power over it.
Oh.
But it's like he doesn't want to get himself involved, indulged, and kind of kama kufanya kitu ka interview. I think that's what he means.
Ati unajua huyu Love and Light ni nani? Naambiwa ako na visa yako.
Ah, hata hajanitumia hata handa aende nini recharge kwanza ni me, my love language is nini gift. Aende kwanza nini alisema kadi yake una problem and then we can talk from there or other. Sitakufa na njaa juu ya visa.
Eh, haya, wacha nimpandishe jamani. Haya, panda tu.
Acha ni mute.
Yes, Love and Light, how are you?
Hey,
Hi, karibu.
yo, you guys. I wish I could have like send you anything that you want, but I can't right now.
Okay. Tuambie, karibu.
I told I told Ati Kim my issue.
Ala, ati kwani unamjua?
No, we were talking today.
Ala, where?
Previously in a live.
Oh, okay. It's good.
So don't crucify me. I can send you anything that you want, but I need to sort things out.
No, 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 no. Forget about sending and everything. Tuambie, you wanted to be up. Tell us. You wanted to say something about what we were analyzing?
Yes. Big Daddy anapenda Kemi, so that's it.
Big Daddy anapenda Kemi.
Yeah.
What makes you say that or come to that conclusion?
I mean, we've seen it, guys. Kama kuna mwanamke anakwambia drop your life and you drop it, that's it. Like, read the lines, guys. It's not that hard. Kama uko na bibi yako currently and then another woman tells you drop life and you drop it, that's it.
Okay.
Na pia
Yeah.
Ati anarudi guys, wacheni wasiwasi. She's doing something. Ehe.
So that's it.
kuna mapenda na kuna
Huyu ni Shem nimeona. Huyu ni Shem wa Lady Jacqueline nimeona hapa. Shem, kama ni wewe tuma invite please. Thank you. Ehe.
That's it. Like, read between the lines. Kemi has power over Big Daddy, and that's it. To accept, we move on.
What power?
That's it.
What power? Mariam, let me mute you kwa sababu kuna
But no, Kemi said drop, and then Big Daddy drop. That's it. Like, why would you drop?
And your wife is there. Why?
Nimekudrop kwa sababu kuna kitu nimeambiwa. Haya, ulifanya. And you're not going to spoil my space. Tafadhali, enda utoe huko machai zako za ma convincing za kupendana na nini. Haya, thank you. Let's continue, guys. Do not ask many questions. It is what it is. We move to the next. Ehe. Where were we before we were rudely interrupted with mapenzi fakeness? Love and light, tap tap the screen and share the live. Hai. Najua mahaters wako hapa, chukueni hiyo mkaanalyze. Mnaweza chukua Love and Light mumweke kwenyu kama box. Thank you. Haya. Ah, guys, acheni niwaambie. Ah, mi tafadhali, I beg. Eh, I beg. Ay, guys. We. Ah, lakini to be honest, guys, alikuwa anatuambia nini? Nothing important. Nothing important. Anyway, ehe, tuendeleeni na chai ingine. Kuna chai gani ingine? Hiyo ndio ilikuwanga chai Mofire. Hizi zingine ni chai tu za kina nani, Cindy kuadresiana na bradhake. Hizo si vitu za kunini. I think the main chai ilikuwanga hiyo ya Pesh. Tumeambiwa to read in between the lines. Mimi nime read in between the lines. Thank you.
Hapo nasema da, kuna hiyo chai ya Simba na Nyako nayo.
Ya Zimba, Simba ama Zimba?
Simba ule sijui water.
Hiyo hakuna, si chai, ilikuwa ni mcharazano. Hiyo da, hiyo si chai. Hiyo ni kitu tu ya ku ni walikuwa wanatukanana tu. Hiyo si, is not even anything interesting, guys. Yeah, yuko juu. Hakukuwa na anything important. Ni ile tu mcharazano, nothing, guys, nothing important to discuss. So hebu imagine tuanze kudiscuss walikuwa wanatukanana watoto, walikuwa wanafanya hivi. So ya JB Pesh Kalas tumemaliza. Watu wako na maoni zao different. So I don't think anything else happened. Na ile tuliesha analyze jana hiyo ya Nyako ya gifters, na aliaddress akaongea, like she addressed what she addressed na we discussed hiyo. Yeah, nothing else guys. Unless mtu ako nayo ingine aniletee niende nitafute kwa blogs yenye itakuwa interesting. Love and Light, wacha kutuma request please, sitakupandisha. I'm sorry. Unless unaniletea chai, but kama unakuja kudiscuss hizo vitu sijui ati anapenda sijui nani, that is not important to us. Wapendane tu huko. Imagine sina anything interesting. Wadau, nileteni chai ingine. Wapi mnataka nini niangalie? Gossip, kuna chai nimemiss? Ngojeni niwaangalilie kitu hapa. Ai, ate. Haya, by the way, congrats to Sabrina. Sabrina alipata mtoto. Wacha nipige cheers. Huyo ni mtoto wa TikTok. Niliona wamepost jana. Guys, nothing else. There's ati Kapunye jana. Kapunye alifanya nini? Umepost? Ah, mimi nini Diana important alisema? Nothing. What important alisema surely? Oh, Alikuja live kwa sababu ya hiyo venye ilikuwa inasemekana ati alipewa nini? Ati evacuation. Haya itamwaje na kizungu hiyo ya kutolewa kwa nyumba. How do you call it? Mbona sikuoni? Umesema Ah, evicted, yeah.
Eviction.
Hiyo evicted. I think no wonder alikam live just to show watu walikuwa wanasema ameevictiwa. Guys, Kapunye siku hizi ananga kitu ya important. Yeye isipokuwa kuja anike majaba chai za watu kusema sijui ati mama baba kazi sijui nini. Nini ingine ako nayo? Nothing. Yeah, bora yeah, haja yake ni asikizie analyzation kenye watu wamediscuss kwa platforms, aende ya twist aeke words zake ikae ni kama ni yeye ameongelelea. What else does she has? Habegi. Hayai, huyu ananiambia nini? My friend, you will not come and write here on my platform. Kushenzi type. Kaa huko chini. Kwanza hata acha nikulishe block. Enda ukuje na akaunti ingine. Na Presida anakunywa Nyako si anakunywanga wine kutoka ile time alikuanga nini Gugu. She used to sip. Nyako used to sip. Guys, mi sina chai ingine na siwezi waekea ngoma, mnataka ngoma?
Okay, kabla mjaenda watu 400 munifollow guys, munifollow account yangu ilifinywa na msiulize content yangu. Content yangu ni ya kucreate awareness about epilepsy and cerebral palsy. Hiyo ndo content yangu na huwa niko pale nafundishaga watu remedy ya natural remedies za kutengeneza ngozi, ndio content yangu. Munifollow, hamtakosa mazuri kwa platform yangu. Just follow me, I will follow you back. Thank you.
Kuni lakini kwa nini huja congratulate nini birthday ya matajiri hawa?
Birthday gani ya matajiri?
One and the only one.
Oh, by the way sikuweza kwenda kwa nani kwa Jerry. But
No, you didn't have to. Nasema kwa nini hujasema the way it was amazable?
it was nice to be honest. Jerry's birthday was amazing.
Kila mtu kwa nini? Hapo kwa guests.
But unajua mimi ni mtu wa chai ati mi ukiniambia niongelele mi nitaleta tu story ya chai.
Well, I don't know if you have chai, but mimi, okay, it was beautiful because it was the first birthday kind of celebration that all the guests walikula wanyama.
Oh, by the way, congratulations on that. Yes. Oh my God. Nilikuwa hey.
Sisi wote, can you imagine?
We, hiyo
But na host akakulishwa universe, uliona wapi?
na oh, wacha hii host akakulisha universe ama guest hata alikuwa akona alikuwa na coins mobile. I think mlimfikisha 500 na ujue hiyo ni kuhostiwa.
Yeah, I think she got about 500 na
That was amazing. That was amazing.
watu walikuwa na meza mate hapo chini, nakwambia nini inaitwaje hapo guest list ilikuwa almost 100 people up me up me up me,
Lakini
lakini viti tulikuwa tumepigwa msumari huko wada.
na mbona ni.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.